أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العلي العظيم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، enyi ndugu watizamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alotuwafikia leo kukutana tena katika kipindi chetu maarufu Al-Musamaha Karim, kipindi cha kusafiana nia, cha kusameheana. Kabla leo sijakuambia kazi gani nipo nayo, hembo niifasiri aya moja tu katika Suratu Anfal. Suratu Anfal, Anfal ni ghanima au Anfal ni mali za vita. Watu wakipigana vita huwa baada ya vile vita hupata mali, kwa sababu zamani ilikuwa watu wakienda vitani, basi yatakikana uchukue mifugo yako yote uende nayo uwanjani, uchukue familia yako, mke na mtoto, na kila unachomiliki dhahabu. So ukipigana pale vita, ukishindwa, ukikimbia, basi unarudi nyumbani kwenye umaskini na familia unaiacha pale, na huwezi kukubali. Lazima upigane, bora ufie pale pale, kwa sababu ukirudi nyumbani kuna nini? Hata mwanachuoni mmoja alitembea katika nchi akaona watu yatatawaluna fil bunyan, wamerefusha maocean, wamerefusha majengo, maghorofa, magari ya thamani. Yule mwanachuoni kwa uoni wake akasema intaha aljihad, vita au jihadi sasa hivi ishakwisha. Watu hawawezi kuacha nyumba yake ya milioni 900, bilioni 2, bilioni 3, aende huko kwenye kiwanja akapoteze maisha. Hapa watu tena kuipigania dini kwa njia hiyo ishakwisha, baada ya kuona hali nzuri. Sasa zamani watu walikuwa wakienda wakipigana, kuna bakia zile mali za vita kidogo, zinabakia zile mali za vita. Na watu wa kale kabla ya sisi ummati Muhammad, ilikuwa mtu zile mali ili awe mukhlis, ana ikhlas katika vile vita, zile mali alikuwa haruhusiwi kuchukua. Alikuwa haruhusiwi kuchukua zile mali, ilikuwa ni haramu kwao. Lakini lamma raa Allahu dhu'ufana ahallat lana alghanaim, Mwenyezi Mungu alivyoona mapungufu ya ummati Muhammadi, sisi akatuhalalishia zile mali. Ukipigana na mtu akishindwa, unamnyang'anya silaha zake na zile mali zake, kutokamana na ule udhaifu wetu. Ndio maana Allah akasema katika Suratu Bakara, ma nansakh min ayatin au nunsiha, hatuifuti aya au kuisahaulisha. Kuna baadhi ya hukumu manake zimebadilishwa, Nati bi khairin minha au mithliha, basi tutaleta ilokuwa kama ile mfano wake au bora kuliko ile. Miongoni mwa mambo yaliyobadilishwa katika sheria, huwa amri ndo haibadiliki, lakini sharia huwa inabadilika. Kama unavyoona sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa kipindi cha rais wa kwanza wa awamu ya kwanza sheria yake itakwenda hivi, awamu ya pili sheria itabadilika, na hata mitume ndio hivyo hivyo. Kuna usemi unasema hunaka fi samawiya, huko mbinguni mafihi adiyanu mutaaddida, hakuna dini nyingi, dini inayotambulika ni dini moja tu, dini ya Kiislamu. Haiwezekani Mungu awe mmoja afu kuwe na adiyan na madini mengi ili iweje? Dini moja tu kwa itikadi yetu sisi na kwa mtizamo wa sisi Waislamu. Walakinma hunaka sharai'an mutaaddida, lakini sheria ni tofauti tofauti. Na hata manabii tunasema kulluhum amilu fi muaskarin wahida, wote ilikuwa kambi yao ni moja, wakihubiri la ilaha illa Allah. Sasa hapa kwa sisi ummati Muhammad, mtume anaambiwa yasalunaka anil anfal, wafuasi wako kwa sababu wanajua sheria ya nyumani, wanauliza kuhusiana na hizi mali za vita, tukipigana nasi tuziwache? Kama watu walivyokwenda Taif kule kupigana, kulipatikana mali nyingi sana. Qulil anfal, waeleze hizi mali za vita, lillahi, hizi zote kwa ajili ya Mungu, zinazotakiwa kuingia Baitul Mali Muslimin, backbone au benki za Waislamu, yote hii ni kwa ajili ya Mungu. Hizi zinaruhusiwa. Zamani ilikuwa zikishajaa pale za chomwa moto. Sitaki kutawilisha maneno yangu, lakini tumeona katika riadha pia kuna nabiyan minal anbiya, ghaza nabiyan minal anbiya, yupo mtume alipigana siku hizo, zikakusanywa mali za vita, akazichoma moto, ule moto ukawa hautaki kuunguza zile mali. Akalifuata kabila moja, imekuja katika babu Sidiq, mlango wa kusema ukweli. Akalifuata kabila moja akaambia, innakum ghurur au innakum fihi ghurur, nyie waongo wadanganyifu, mnahadaa nyinyi, mnamhadaa Mwenyezi Mungu. Basi ndo ndugu yao mmoja akaleta mfano wa kichwa cha ng'ombe cha dhahabu. Alikuwa mali zote zinachomwa moto, maana ilikuwa akipata mijihela zinaunguzwa moto. Basi alikuwa ameficha kichwa mfano cha ng'ombe cha dhahabu, ameficha, sema hii lazima nitumie. Sasa kila ikichoma la takuluha, moto hauunguzi. Kilivyotolewa kile kichwa kile, mara moto ukakubali kuwaka. Kisha akafanyia bai'a. Lakini sisi tumeruhusiwa tuchukue, wala hazichomwi moto. Waeleze kulil anfalu, waambie hizi mali za vita lillahi, ni zake yeye Allah, war rasul, na mtume. Yani mtume ni pamoja na wafuasi wake. Haikuwa pointi yetu, pointi iko hapa, fattaqullaha. Sasa mcheni Mwenyezi Mungu, jambo hilo ni kubwa. La pili, waaslihu dhata bainikum, alafu mpende kusuluhisha kati ya jamaa zenu, kati ya jirani zenu, kati ya ndugu zenu. Ni kuonesha hili jambo la suluhu ni jambo adhim na ni jambo kubwa. Kuna mambo yanaitwa adhaimul umur, mambo ya kupigiwa mfano na makubwa, suluhu. Maanake aya hizi wala hazihusiani na kuingia na mambo ya suluhu. Aya inazungumzia mali za kivita, hapo kunaingia mambo mengine ya suluhu. Waaslihu dhata bainikum, suluhisheni watu wenu, wa atiu Allah wa rasula, na mumtii Mungu na mtume. Katika kukubali suluhu na kufuata suluhu ndo kumtii Mungu pamoja na mtume. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini. Nafikiri hii aya inanilenga mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji na hata mushahiduna, watizamaji wetu watukufu. Baada ya kuyasema maneno haya, kuna aya zimeendelea hapo mbele, innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli. Watu wa lugha anasema ikiingia kitu kinaitwa adatu hasli. Sawa, yani hii lugha hii ya Kiarabu ni lugha peke yake ilokamilika kuliko lugha zote duniani. Ni lugha namba moja peke yake yenye nahau. Lugha nyingine hazina. Kifaransa hakina nahau wala Kiingereza. Ni lugha peke yake yenye sarfa. Sawa. Ni lugha peke yake yenye grama. Ni lugha peke yake ambayo ina mifano mbalimbali. Ina mantiki, ina balagha, ina maani, ina badii.
Wazungu walivyoona hivyo wakatafuta kitabu cha Jurumii, Matn Jurumia, nao wakajaribu kutengeneza grama zao. Lakini sambamba na hivyo ni lugha ambayo ya kipekee kabisa. Ama kwenye Kiswahili ndo kabisa hamna cha nahau wala sarfa wala mudhakkar wala muannath. Mtu utamshabihisha neno hilo hilo utamwambia mwanamke, neno hilo hilo utamwambia mwanamume, whatever, haijalishi. Ukijua sisi ni wachache, hii lugha imekamilika. Allah anasema katika Suratu Taghabun, sawa, wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru. Haya kwa Kiswahili unafasirije? Wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru. Yote haya ni kilma musamaha. Ta'af utasemaje? Kuyapa mgongo ni afu. Wa in ta'afu wa tasfahu, sawa, kusafihiana, kusameheana bado. Wa taghfiru bado tutafasiri ile kiujanja ujanja, lakini haiwezi kubeba. Sasa hapa Allah kwa ujuzi ametia msisitizo, innamal mu'minuna, waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allahu, atakapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilati qulubuhum, nyoyo zao hujawa na hofu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakisomewa aya zake Mungu, zadatuhum imana, sawa, imani zao zitaongezeka. Kama kuna jambo la kuacha wataliacha mara moja. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea. Baada ya kuzisema aya hizi, muradi wangu ni kama ifuatavyo. Ayuha alhadhirin wal mushahidun, mlokuwa hapa, nifunge kitabu kitukufu cha Qur'ani, tushapata njia. Nimepata simu ghali. Tumetoa vipindi kama viwili vimeruka hewani Waislamu. Kipindi cha mwanzo ilikuwa ni mke na mume. Kipindi cha pili ilikuwa ambao walimtuhumu mzazi wao kumwita ni mchawi. Ni maneno mabaya kwa kweli, si mazuri. Hapa sio sehemu ya usuluhishaji, ni sehemu ya nasaha, lakini ndani ya nasaha zinakuwa kama sura ya suruhu. Tunasema sio sehemu ya usuluhishaji kwa sababu ziko baraza zimekaa kwa ajili ya mambo hayo. Sisi ni watu wa ushauri tu na nasaha, ni ushauri na nasaha. Na kwa kweli tunapata mialiko mbalimbali. Hata juzi nimealikwa, kuna watu wanakusanyika pahala, wana kikao cha kifamilia, wanazungumza mambo yao, lakini wanakutana familia kubwa. Lakini kabla ya kile kikao niliombwa nikatie baraka kuzungumzia undugu, mafungamano, na tunaenda baadhi ya nyumba kadhaa pale ambapo tunaweza kwa ajili ya kwenda kufanya counseling, watu wasongea na wazazi wao, watu wenye magomvi. Na hata leo nilipata simu ghali kutoka Zanzibar, yuko mwanamama mpenzi kapata watoto wa kiume tu hawaelewani, na leo wamepigana nusu au wane, watu wamefikia katika hatua mbaya sana. Tulimwambia yule mama inshallah khairi, tutaangalia jinsi gani ya kumsaidia. Na hivi sasa inshallah tutaanzisha taratibu hii, tutasafiri mkoa mpaka mkoa ikibidi, kijiji hadi kijiji, kufanya kazi hii kwa ajili ya kupatanisha na watu, kupatanisha watu ili tupate hizi fadhila, kwa sababu wa aslihu dhata bainikum. Hii wa aslihu ni fi'lu amri, Allah ametuamrisha. Mara nyingi suluhu zinaendelea kwa kasi sana, hata leo zimekuja zaidi ya mara moja, lakini mara nyingine mazingira hayaruhusu kuzirusha moja kwa moja. Lakini insha Allahu khairi, tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mazingira mazuri ambayo mtu akihitaji suluhu yake basi tutamsuluhisha kwa suluhu hiyo na jamii itajifunza kupitia wao. Sasa basi, na wengine huuliza swali, shekhe, nimekuja tuna suluhu zetu, lakini tunauliza hatuwezi kusuluhishwa mpaka tuwekwe live. Na mimi nawajibu kama ifuatavyo. Option ziko mbili. Ukiwa hamuhitaji live, basi inshallah sisi tunachohitaji ni nasaha, watu kupewa nasaha na ushauri wakaelewana. Hilo ndio lengo letu. Ama mwingine kama kupitia nasaha hizo anataka jamii ijifunze kama mchango wake, yuko tayari kujiweka wazi katika jamii, lakini kama kuna kauli kali zitatumika, basi fundi mitambo huwa anaziondosha zile kauli.
Lakini kama kuna kauli ambazo zitaonekana zina mafunzo na watu kupata athari, basi fundi mitambo atazibakisha. Kwa hiyo ina faida. Tumesuluhisha vikao kama vitatu, lakini dunia nzima imepata faida. Na nilivyotoa klipu ya kumtukana mama kuwa ni mchawi, nimepata simu nyingi sana, wale wanaonipata katika mtandao wangu wa internet wakisema ya kwamba mimi binafsi nimemkosea mamangu wa kambo kwa maneno yale, nimemtaka radhi, tasalahna, tumefanya musalaha, kanikubalia. Hizo ndo faida zenyewe hizi, hizo ndo faida zenyewe hizi. Pia tunatizama maoni ya wachangiaji, dua zenu ndo zinahitajika. Sasa basi, nisiwaweke wageni hapa, nimeongea haya ili kukutoeni hofu kidogo, na kwa sababu mko radhi. Ni familia imenipigia, kwa kweli imenipigia muda ambao sio mwafaka. Nilikuwa nakwenda kufanya darsa msikitini, lakini hali ni mbaya na wamenishtua. Wamenipigia kwamba binti yao watajitambulisha wenyewe kwamba wao wana mtoto wao, nafikiri mtoto bila shaka ni huyu hapa katikati, maana naona ndo mdogo, kwamba huyu mtoto wao amepata mchumba na huyo mchumba hawakumkubali nyumbani, kwamba wao wana jukumu la kumchagulia mtoto wao mchumba, hawajamkubali. Na sijaelewa kwa nini hawajamkubali, wataeleza. Kiasi ambacho binti akavuka mipaka, akachukua tahamaka mpaka ya kutaka kujidhuru, kwamba mahama akana vyovyote itakavyokuwa hawezi kumkosa mchumba wake huyu. Kwa hiyo binti huyu akataka kujidhuru, au kwa lugha fupi kujiua mara kadhaa na kuwahiwa. Na kauli yake ya mwisho, atapotea kama atakwenda baharini kujitosa au kwenye mto, yeye haimjalishi midam hawataki kumkubalia. Kwa kweli nilipowataka udhuru wakaniambia hatuwezi hata kulala, kwa sababu posa yake anasema isipojibiwa basi yeye kesho haonekani. Ndo wakanitaka radhi, tunakuomba kwa maslahi ya kuokoa maisha ya binti yetu, so tunampenda, tunaomba shekhe, leo mhadhara huo usiende, tunakutaka radhi sana. Kwa gharama yoyote tutakulipa, japo kuwa nami sihitaji kulipwa gharama, mimi nitaka kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na hali hiyo wakanzuia mhadhara, na hata hivi sasa ishakuwa tayari jioni. Nikawaambia basi inshallah karibuni nikusikilizeni. Na jinsi walivyonieleza binti ataka kujiua, vurugu, kamtaka mtu na wakanaambia wanahisi pia huyo mtu anamtorosha binti yao. Kwa kweli vile walivyonieleza nilikuwa najua ni hao mabinti wa kileo tu wa kutembea nusu uchi ambao hawana maadili. Nilihisi ni binti, tunasema lugha fupi, amekaa hovyo hovyo. Na nilihisi na wazee ni wale watu wa kawaida kukomandi, midamu wameona vipindi hivi wakaona wakimbilie kupata nusra, kwa sababu kwa walimu, kwa mashehe, kwa maustadhi ndo pahala pa kupata msaada. Tokea zamani wanazuoni waliopita, walimu ndo pahala pa kukimbilia matatizo. Sio walimu wao ndo wakimbilie matajiri. Walimu tutakiwa wakimbiliwe na jamii. Kila yakiharibika mambo basi watu wawaone walimu. Hii ndo sifa aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipoingia hapa naona tena mimi nikijua labda pengine si Waislamu, kwa sababu nafanya counseling hata za wasiokuwa Waislamu. Naona baba ana kanzu nzuri mashallah, binti amejistiri na mama amejistiri. Kwa hiyo hata na mimi mtizamaji nina hamu kujua kinagaubaga kimetokea nini mpaka achukue maamuzi kama haya, maana mavazi yake hayamuoneshi kufanya maamuzi kama hayo. Hebu twende mimi na wewe pamoja kupata kuwakaribisha watueleze insha Allahu khairi nini kimetokea. Kwa kweli mmekaribishwa sana, karibuni sana ndugu zangu, karibuni mjielezee, karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana Shekhe kwa fursa hii, na kwanza kabisa tuzidi kutaka radhi kwa kuweza kufupisha ama kuahirisha darsa, kwa sababu ndio kitu ambacho ulikuwa ndio kinakuelekeza mwenyewe katika taratibu zako. Lakini kwa hili Shekhe, tulikuomba sana radhi kwamba hili jambo kwa kweli utisikilize, na wewe unasikiliza wengi tu. Kwa hilo sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujaze baraka inshallah. Kifupi, mimi ndio baba mlezi wa huyu binti yangu na huyu hapa ni mke wangu. Nasema baba mlezi kwa sababu mimi naita babake wa kambo. Tumemchukua tangia ni mdogo, tumemlea mpaka umri huu, Lakini hapa katikati kumetokea kama tulivyokueleza mwanzo kwamba si mazuri.
Yale mawimbi sio mazuri.
Kwa hiyo tukaona hili jambo kwa kweli sisi ni wazazi, tukilifumbia macho hasara kumkuta huyu itatukuta pia sisi, kwa sababu akipoteza uhai basi sisi tumepata hasara. Kwa tukaona hili jambo tuweze kuliweka wazi ili tuje kumnasihi, ikiwa atatusikiliza ama hakutusikiliza, lakini naamini kwa kupitia wewe na kauli yako itakayopitia inshallah, na mama yake ndio ataeleza mengi, kwa sababu mtoto wa kike huwa karibu sana na mama yake. Kwa hiyo mimi shekhe, nataka nimpe fursa mke wangu ili aeleze kinaga ubaga hasa kuhusiana na ubinti, lakini ubinti wallahi tunampenda sisi.
Samahani kidogo, samahani.
Naam.
Kwanza kabisa ni kutoe hofu.
Naam.
Ni sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa tuige, kana la yarudu yadi sail, hamrudishi mikono mitupu anayeomba au anayeuliza kitu.
Naam. Naam.
Na usimtake radhi kwamba umetupa taklifu. Hii ni haki yenu, ni haki yenu. Mkituhitaji tuna yetu tuyaweke pembeni, si tumejiweka kwa ajili ya kuhudumia umma, na hii bado ni sehemu ya umma. Kwa hiyo katika hilo wala usimtake radhi, ni wajibu, ni wajibu.
Sawa inshallah. Shukran.
Umesema we ni babake mlezi na yule ni mkeo, na huyu mkeo ndo anamzaa huyu mtoto kabisa au?
Baki mlezi ni mke wangu, ndio anamzaa huyo mtoto, anamzaa, ana baba yake, mimi baba wa kambo.
Ina maana ana babake mwingine, we ni baba wa kambo. Babake yuko hai au amekufa?
Baba yake yupo hai.
Aha, yuko ndani ya nchi, yuko nje ya nchi?
Naam. Yuko nje ya nchi, lakini mawasiliano yanapita kwa sababu tuko na mtoto, kwa hiyo napata uwiano, sikuchukulia kwamba naam.
Aha, okay. Unapata aha, vizuri kabisa. Aha, ni vizuri, ni vizuri. Na katika hili babake ana mchango nalo?
Analo mchango nalo sana tu, sana.
Okay, vizuri.
Naam.
Umefanya vizuri. Maanake baba wengine anaingilia hata mtoto si wake ataka kumwozesha.
Ndio.
Hiyo kidogo ni makosa.
Ndio.
Tusimnyime mama fursa ya kuchangia ili nisikilize kidogo, alafu baada hapo tutajua nini tufanye.
Asante sana shehe kwa kutukaribisha hapa kwako na kwa kuvunja safari yako ya kuelekea darasa. Sasa shehe, huyu ni binti yangu, huyo hapo ni mume wangu. Ila katika pitapita za binti yetu amepata mchumba. Ila sasa mchumba huyu sisi hatukumpenda kwa sababu ni wa kabila tofauti na sisi. Na mbaya zaidi katika kabila hilo analolingangania yeye kuolewa na huyo kijana ni kabila la hali ya chini sana. Hali zao kwanza sio nzuri nyumbani kwao. Kwanza tukahisi sasa kwamba hataweza kumlea binti yetu. Atapata shida, atateseka. Binti yetu bado tunampenda, ni mzuri kwanza binti yetu. Sasa shehe, tunaomba utupe suluhu. Kwa upande wa baba yake ametafutiwa mchumba mwingine ambaye ana uwezo. Na babake amenipigia simu hivi karibuni, amesema mchumba huyu ataweza kumlea vizuri na hata mimi mama yake nitanufaika kwa 1 2 3. Sasa shehe, tutafanyaje kati ya hawa wachumba wote wawili? Manake anamng'ang'ania huyu wa hali ya chini na babake naye anapiga simu anamtaka kijana wa hali ya juu.
Lakini binti, nikutake radhi kidogo, nitakutoa hapa kidogo uende kule, utuache hapa kidogo sebleni, nenda kule ofisini kwangu niongee faragha pamoja na mama yako na baba yako kwa uzuri tu, na lengo ni kurekebisha, alafu baada ya muda mchache nitakuita na wewe inshallah. Kwa hiyo naomba kidogo tupishe nizungumze na wazazi kidogo, alafu nitakuita. Kwa kweli wazee wangu, ndugu zangu, jambo hili ni kubwa na ninamuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe kuliamua. Suluhu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, na tunayoyasema yanaandikwa. Unaweza ukawa unasuluhisha lakini ukagombanisha, waliyadhu billah. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atusimamie mara zote na atatuwafikia. Mimi naomba ni kupeni nasaha na ushauri. Kwa kweli katika baadhi ya maneno ambayo hapa hukiyasema nitakukumbusha. Wewe ndio ulinipigia simu Na maneno yako inaonekana yalikuwa ya hisia mpaka ukalia. Ulinipigia simu japo sikujua kwamba unaishi na mtu ambaye sio babake halisi. Lakini miongoni mwa simu ulisema binti huyu kakushtakini huku na kule na mmeitwa kiasi ambacho ni udhalili, hamkumlea hivyo. Lakini pia ukasema vile vile kuhusiana na huyu binti, unahisi kwa kukomolewa, so hamtaki na jambo hili, umekaa na mashangazi zake, ulisema hayo, umemuuliza kwa kila kitu, lakini unahisi hivi sasa wamemharibu binti yenu, na nyumbani hakuwa hivyo, alikuwa ni mwari. Hayo ulinieleza, na ukadai kwamba binti yako amekamatwa mara kadhaa na madawa, vidonge, ataka kujimaliza kutokana na jambo hilo, na ukasema pia mmekuta ameandika wasia ndani kwamba ikibidi yeye basi tena haya maisha ashayachoka. Haya maneno nataka uyathibitishe, ima wewe na akiyathibitisha huyo ahli yako ni vizuri zaidi, ili jamii ielewe hizi kauli kama ziko. Alafu nianze nasaha fupi kwenu, alafu nitamuita muda mchache binti yenu tumalize kwa pamoja. Hebu nithibitishie kuhusiana na hali hizi.
She, ni kweli kabisa haya mambo yalikuwa atasema yuko chini ya carpet, lakini mimi kama baba ambaye ndio mlezi na ndio kichwa cha nyumba, ilibidi haya mambo mke wangu aniweke wazi, kwa sababu muda mwingi yuko na binti yeye. Ninaporudi nyumbani, hizi bugudha ambazo zinaendelea nyumbani inabidi mimi niziulize, na ni kweli amenithibitishia kwamba mwanao sasa ya hatua iliyofikia, wakati wote amesema yuko tayari kupoteza maisha yake. Amejaribu dawa fulani, sitaki kuzitaja, amezikamata. Kisa ni nini? Tumemkatalia mtu wake anayempenda. Pili, tunakaa naye chini, tunamuelewesha, lakini haelewi. Sasa tukashindwa, mtoto hawezi kutupita kichwa sisi na hatuwezi kutumia nguvu, manake umri aliofikia sasa tukatumia nguvu tutazidi kuharibu. Mnaona? Kwa hiyo mama yake mara kwa mara walikuwa wanakaa vikao na shangazi zake na hata bibi yake pia, kukaa naye ili kumuelewesha, lakini mtu akipenda amependa. Waswahili wanasema mtu akipenda amependa, anakuwa tayari kula nyama mbichi. Basi sisi kama mzazi nikaona hapana, hili swala nisiseme kwa sababu niseme mwanangu niliyemzaa, hebu nilivalie njuga. Je, nitafanya nini ili kupatikane na suluhu hapa? Ndio tukajitoa kimasomaso shekhe, ili hili jambo tuliweke wazi. Tumedhalilika sehemu mbalimbali, lakini sasa hilo halikuvunja nguvu kwa sababu tunamtakia kheri huyu binti, na ndio maana tukajitoa shekhe.
Kuna vitu nipate faida. Mamake amesema babake mzazi kamtafutia mume mwenye hela, mwenye kazi zake, na huyu hatakiwi kwa sababu hawezi kumtunza, hana mbele hana nyuma. Lakini kuna lugha, kabila lake ni duni. Unaweza kunitajia labda kabila la baba yake mtoto ni kabila gani? Japo sio vizuri kutaja makabila. Na haya, hebu nitajie kabila lake baba yake mtoto ni kabila gani?
Huyu mwenzangu mume wa kwanza alikuwa ni mtu wa kutoka asili ya Kiarabu. Kwa hiyo alizaa na mwanaume wa Kiarabu, mume wa kwanza, lakini binti amechukua shakli ya mama yake. Amechukua shakli ya mama yake.
Aha.
Kwa hiyo mzee yeye mwenyewe tu alipendelea kwamba amtafutie binti yake mtu kutoka kwao,
Hizo hizo kabila za watu weupe.
kabila zao za watu weupe. Kwa hiyo mimi kama mlezi sikuwa na nguvu.
Haya, naona tutumie counseling na wasia ndani yake. Bila shaka sisi ni Waislamu na Uislamu unatutaka sisi, Allah asema udkhul fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Tuingie katika Uislamu wazima wazima, tusifuate nyayo na hatua za Ibilisi, kwa sababu shetani hajaacha kumpoteza mtu. Niseme Kiislamu kidogo mliteleza sana mama, Kusema atakayewaoa hana hadhi, kabila yake na nasabu yake ni ya chini. Hakuna nasabu ya chini. Na watu kujifakhiri kwa karati ni kutoka nje kabisa ya Uislamu. Kuna kufu ile Mtume alielezea kwamba fulani aolewe na mtu wake tajiri, kwa yani maana yake ni ile ile kufu, maana yake ni kama ifuatavyo. Kwa sababu mwanamke hana umri wa kuolewa, ina maana sasa kama itakuwa hivyo, mwanamke aweza akazaliwa leo na mtu akaja mahari akamuoa yule binti, na baadaye akiwa mtu mzima, akishakuwa mtu mzima yule binti sawa, akaenda sasa kwa mumewe. Moja kati ya sahaba nafikiri ni Anas, alishawahi kuoa binti mdogo siku hizo, akampelekea mahari baba yake, akamwambia huyu binti yako namuoa, niozeshe. Akiwa mtu mzima basi inshallah ni mke wangu. Lakini pia akiwa mtu mzima akanikuta mimi nimekufa, ana haki katika mirathi yangu, so ni mke wangu. Sasa hii ndio imesemwa na wanazuoni kwamba kufu ya hapa itakayotumika maana yake kama mtu ni tajiri basi aozeshwe tajiri mwenziwe kwa kigezo, isije kawa mtoto mnamuozesha mtu afu akishakuwa mkubwa asimpende kwa sababu kazoea maisha mazuri akapelekwa katika maisha mabaya. Kama mtoto ni mdogo basi kama ni Waarabu basi mpe Mwarabu mwenziwe, asije akawa mkubwa alafu baadaye akawa akakataa kama umemwozesha mtu fulani. Lakini hii haimaanishi kwamba watu hawaruhusiwi kuoana kabila tofauti. Hata Bilal bin Rabah alikuwa mweusi, lakini alikuja kuoa binti mzuri, dada zake Abdurrahman bin Auf, na alikuwa ni tajiri. Na hilo hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora wa watu, ameoa mwanamke au alikuwa na suhuria wake Maria Qibtiya, milkul yamini ya Bwana Mtume. Hawa ni Makibti na walikuwa watu weusi, watu weusi. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaweza tukasema Mtume hata sisi ni shemeji yetu. Kwa hiyo fikra mliosema kwamba binti huyu hatakiwi kuolewa na huyo mtu kwa sababu ni mweusi afu ni maskini, hivi si vigezo katika dini. Hapa kidogo mmekosea sana, na hasa kutizama sala la pesa, ili silo. Hata kibinadamu pesa ni kivuli, mara nyingine zinakuja na saa nyingine zinakuwa hazipo tena, na mwingine hana kitu baina shamsi wa dhuhaha, pengine Mungu akampa fadhila zake. Ziwepo sababu nyingine za kimaadili kumshauri mtoto, lakini upande wa pili mtoto naye wa kike katika Uislamu ana haki ya kuolewa na anayemtaka. Haya ni maumbile ya kidini. Wewe kama mama usizidi kushinikisha. Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Usizidishe kutia chuki kwa sababu baba kasema kwamba hana maadili, pengine anayo maadili. Mazingira ya zamani. Hapa kuna kauli umeisema kwamba huyu binti walivyoona hamtaki kumtoa kukukomoeni, wakamchezea binti si mwari tena. Sasa imefikia mpaka mazingira binti kashalala na mwanaume, kashatoa ile heshima yako tena, bado unamng'ang'ania. Huyu binti akiolewa kwengine utaingia aibu kwa sababu si mwari tena huyu binti huyu. Ni kweli hapo kale mambo yapo kama ifuatavyo. Mabinti wanakaa ndani, unamletea mume, unamuuliza vipi huyu umemkubali? Kwa sababu kisheria binti ikiwa ni mwari hawezi kujiozesha mwenyewe, na hata baba ana uwezo wa kumuozesha mume ambaye baba yeye anamtaka, kwa sababu mwari hajui kupenda. Lakini akishakuwa si mwari, katika baadhi ya madhahib pia anaweza akajiozesha mwenyewe. Sasa leo unamkuta binti sisi Waislamu tulitukanwa kwa sababu tulisema jamani, ikibidi mashuleni watoto wa kike wasikae karibu na watoto wa kiume. Tukaambiwa sisi akili yetu tunawaza ngono tu, hatuwazi. Ila Uislamu una msemo unasema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kwamba sisi tunaogopea mapema, wakikaa pamoja wataleta athari. Sasa nguvu yetu ni ndogo, tumekubaliana kwenda na mazingira.
Unamkuta mtoto wa Kiislamu, zamani watoto hawakutani na wanaume, hivi sasa unakuta la kwanza mpaka la saba mpaka chuo wamekaa pamoja, mwisho wanatakana wakifika umri. Sasa unamkuta mtoto anaweza akawa na kaimani na kahofu, akamwambia huyo mwenziwe, mimi kwa kweli sihitaji kufanya na wewe tendo hili, umeona, kama unanipenda ukanitolee posa. Na mtoto anajizatiti kwamba wazazi wangu ni watu wa dini, hawawezi wakakataa. Anakuja na hisia hiyo kubwa, kisha mtoto kwa sababu zenu za kikabila mnamkataa. Sasa mkimkataa inakuwa too much, anafikia stage mtoto anajiongeza kwamba mimi nina kiu na hii kiu yangu hawezi kuitoa mama wala baba wala kaka. Mwisho anapita mlango wa nyuma, anaanza kufanya machafu kwa sababu mmemkatalia yule mtu wake. Lazima tukubaliane na jamii inavyokwenda kwa hivi sasa, itabidi tubadilike, ndo hali zimetutawala. Kwa hiyo yule binti kama kampenda huyu mtu na ana maadili, si hali yake ya kiumaskini, itakiwa mwachie aolewe. Kinyume chake anasema ana haki zote baba yake, lakini baba yake bado hana uwezo wa kumchagulia binti yake mchumba ambaye yeye atampenda. Kupenda ni ndoto ya moyo tu. Ni ndoto ya moyo tu. Atakayempenda ndo atakayemridhia. Sisi cha kufanya tunataka kweli aishi vizuri ni kuangalia mtu mwenyewe anaeleweka eleweka. Kama binti yetu kamchagua mtu si mbaya, ni vile tu hatukumpenda, basi mara nyingine tuwaridhie, kwa sababu kunaweza kukatokea balaa baadaye. Tukamuozesha asompenda, asiende kupata raha kule binti, lakini pia vile vile baadaye akawa anaisaliti ndoa yake kumfuata yule, yakatokea madhara, hata mauaji, watu wakapigana kwa baadaye. Hili eneo tulitizame vizuri, lakini kwa msimamo tuliosimamia, hana kazi, kabila yake si nzuri, ni kabila ya chini. Hakuna kabila ya chini illa bitaqwa, la fadla ahadin ala ahadin illa bitaqwa, hakuna mbora juu ya mwingine ila mcha Mungu. Mwenye kabila ya kiucha Mungu sana, huyo ndio yuko bora zaidi. Allah asema inna akramakum indallahi atqakum, mtukufu wenu mtakatifu wenu ni mcha Mungu. Hivi vigezo vya pesa haya ni matukio tu. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefeli, na kuomba hapo uparekebishe, ulainike. Bila shaka na wewe sijui kama ulivyokusha kuolewa ilitizamwa kigezo cha pesa au cha kabila, vitu kama hivyo. Kama babake pia alikuwa ndo kama hivyo, alikuwa ni Mwarabu, lakini hivi sasa tayari alikuoa, kabila yake ilikuwa ni nzuri kama ulivyofadhilisha watu weupe mwenyewe, lakini hivi sasa hauko naye, uko na hisi na msaili mwenzi wako, japo sijui ni mtu wa wapi. Kwa hiyo ninachokuomba kwanza, usemi msiuseme, ni makosa. Mtu asibaguliwe kwa sababu ya umaskini, dini haijasema hivyo. Jambo la pili, msiwe hii haya maneno kwa lugha nyingine sio mazuri, matusi kwamba kabila yake ya chini. Hakuna kabila ya chini, zote hizi kaziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, wasia wangu kabla sijamuita binti yenu, naye nitamwambia ya kwake. Kuna maneno kadha yametokea. Msimamo wa babake ndo kama hivyo umesema, baba yake halitambui hili jambo na wao wamejitoa, hawatolitawalia jambo hili. Lakini nataka nikuulize swali moja. Hivi sasa binti yako msimamo aliokuwa nao, kama kweli Hamadi, watoto wa siku hizi tunawajua, ni kizazi cha mwendo kasi, akajiua, wewe na baba yake, wewe na baba yake, umeshaelewa sawa, nani ataumia zaidi? Hiyo wewe utaumia zaidi. Kwa hiyo lazima utetee maisha ya binti yako. Umeelewa vizuri eh?
Shehe, hilo sisi hatulikatai.
Samahani, ngoja nikusogezee maiki.
Sisi hilo hatulikatai kabisa shehe, tuko tayari kulifanya, lakini baba yake mzazi yeye anasema hayuko radhi na wala hatulitawalia jambo hili. Sasa tufanyeje shehe?
Ina maana babake mzazi kama atakubaliana na jambo hili, mtalainisha nafsi zenu?
Alhamdulillah, tutalainisha shehe.
Haya, sasa nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri. Mzazi hawi mmoja, na Mtume maneno ya kweli anasema la nikaha illa bilwaliya. Sawa? Haisimami ndoa ila mpaka apatikane wali wa kumsimamisha. Binti hawezi kujiozesha tu mwenyewe kama mwenyewe, sheria zipo. Na miongoni, ndoa ina nguzo tano, sizitaji, so hatuongelei ndoa, ila miongoni mwa nguzo yake kubwa ni walii.
Ni walii. Ili eneo ni muhimu sana. Lakini walii ana daraja tofauti. Kuna anayemwakilisha walii, kuna mawalii ni wengi ambao wameelezwa katika daraja, lakini kuna vyombo vya sheria. Tunaye kadhi. Katika nchi lazima apatikane kadhi. Kadhi ni kama ifuatavyo. Kadhi ni kama ifuatavyo. Kadhi ni mtu ambaye anatawalia mambo ya Kiislamu. Kadhi katika Uislamu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufungisha ndoa ambayo baba kwa sababu ambazo si za kidini hataki tu yule binti aolewe, basi kadhi ana uwezo wa kufungisha ndoa hiyo, hakuna mjadala. Lakini pia kadhi ana uwezo wa kutengua ndoa ambayo mume hana maslahi kwa mwanamke, maneno sawa, na hataki kuacha msimamo wake, mimi najua kuoa, kuacha siwezi. Pia kadhi ana uwezo akatoa talaka kama vipengele vimekidhi. Na tunao makadhi wetu hata katika mji wetu, tunazo sehemu kibao. Tunashukuru sana kuwekewa makadhi wa namna kama hiyo. Kwa hiyo hata ile maneno ya kusema mwanamke hataki kuniacha, hakuna kutwezana. Allah asema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mpaka Allah ameweka mlango wa wanawake khulu, kujivua. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kama ifuatavyo. Jambo hili lina madhara. Huko nyuma mlikuwa mkielewana vizuri na baba yake, lakini katika Uislamu kuingia katika madhara imo. Idha jaa dhararaini, yatakapokuja madhara mawili kwa wakati mmoja, kama huwezi kuepuka yale madhara, watu wafiki wanasema ikhtar aisaruhuma, sawa, basi fanya yale madhara madogo kuepuka makubwa. Nikupe mfano bwana mkubwa, pengine unaendesha gari ndogo. Wakati unaendesha gari ndogo, mbele yako kuna mtu wa pikipiki na nyuma yako kuna gari kubwa, maybe skeni ya semi trailer, ina mizigo na inakuja spidi sana, na wewe ndo uko mbele na mbele yako kuna pikipiki. Hamadi ghafula mtu wa pikipiki kwa sababu zake akafunga breki, na ile breki yake alivyoifunga kwa ghafla, wewe ukifunga hutomgonga, usipofunga na wewe breki utammaliza tena utamuua. Lakini kile kitendo chako cha kuepuka kumuua, ukifunga breki semi trailer hawezi kukuacha, anakuja spidi. Kwa hiyo kuendelea kwenda kuna madhara, utamuua mtu wa pikipiki. Usiposema nisiende, kuna madhara huku nyuma, we lazima akugonge. Ile gari kubwa haina breki za hivyo za hapo kwa hapo. Kwa hiyo kusimama ni madhara, kwenda ni madhara. Je, utafanya lipi kati ya mawili hayo? Maana ukigongwa we lazima ufe, na ukiendelea kwenda lazima uue. Utafanya madhara yapi katika hayo mawili? Utafanya lipi? Ehe, hapa madhara madogo ni kutoa uhai wa huyu mtu wa pikipiki ili unusurike wewe. Pengine ndani ya gari yako kuna watoto, lazima uwe hapa, hamna jinsi, ili usovu maisha yako. Ukijifanya walii, madhara makubwa yatakukuta, kupoteza wewe maisha pengine na family. Umeelewa sawa? Sasa hapa ndo mambo yanavyokwenda katika maisha. Huyu binti mkimuozesha kupitia kadhi, kwa hakika itakuwa ni madhara, kwa sababu babake hatakuwa radhi, atakasirika, atachukia. Lakini pia msipomuozesha, hayo anayoyadhamiria binti huyu, hatujui mapenzi haya kalishwa nini, japo nitampa nasaha naye akae sawa, penginepo akafanya maamuzi kweli ya kifa. Atakapokufa wewe umekosa na babake amekosa. Hamuoni ni madhara makubwa haya? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajua kuyaamua mambo, kwa sababu mtu akihitaji fatwa Mtume tayari ashamjua, kwa sababu ya alamu mafi nafsi, anajua mpaka ndani ya roho. Kaja mtu fabala fi masjidi Rasulillah fi taifati masjidi, alikuja kojoa katika msikiti mtukufu wa Maka. Na msikiti wa Maka ndo msikiti namba 1 mkubwa duniani kwa fadhila zake. Fazajarahu nasu, watu walimkemea. Unakojoaje msikitini? Si kumkemea, walitaka hata kumuua. Na hata leo ukienda Maka kufanya vitu kama hivyo, wengi na viatu tu, sijui kama utatoka salama. Huyu mbele ya Mtume hajui ustaarabu, haja kukojoa msikiti kama ule, wajisaidiaje haja ndogo hapa msikitini? Watu walimkemea. Mtume akamwambia, daahu, mwacheni, mwacheni.
Mwacheni amalize. Basi yule bwana akaendelea kukojoa pale msikitini, akakojoa. Kisha Mtume akamuita, akaambia, inna hadha almasajid, hii misikiti sio mambo yake haya, watu wanasali, watu wanafunga. Siku nyingine usijisaidie haja hapa. Faamara nnas bidhanubin, Mtume akawaita watu na ndoo, akawaamrisha anyurasha alma, haya mwagieni maji, yashamaliza haja zake. Yule bwana baada ya kufahamishwa asema, Allahumma irham ana wa Muhammad, Mungu mimi na Muhammad peke yetu turehemu, lakini hao wengine wote usiwarehemu, majangili wataka kunipiga. Mtume akasema, hawa ni sahaba, usiwatukane, usiwatukane. Kwa nini Mtume aruhusu yule mtu kukojoa msikiti kama huu? Kwa sababu Mtume hapa watu wafiki wanasema aliepuka madhara makubwa. Aliepuka madhara makubwa kwa sababu huyu mtu ukiambia haya stop, habari zako usiendelee, kile kitendo cha kumstopisha, kama alikuwa akikojoa pahala pamoja, basi ile mshtuko ataendeleza sehemu kubwa hayo madhara. Lakini kile kitendo cha kumwambia we stop, ule mshtuko pengine atageuka huku, watu watamuona aibu yake, na alikuwa amejistiri, alikuwa amewapa mgongo. Lakini kile kitendo cha kumwambia we stop, pengine kiafya akadhurika, kwa sababu ni binadamu. Mkojo ni sehemu kubwa, ni pressure point katika mwili. Kwa hiyo madhara karibia matatu Mtume alikuwa anayeepuka. Keri kampenda, anaweza akajiua, hayo ni madhara. Jambo la pili, kama atakubali kuolewa na huyu ambaye hakumtaka, pia vile vile tumemtweza binti, ataishi bila ya raha. Haya pia ni madhara, tunaweza tukamfanya mtoto akawa mzee. Kwa hiyo tulainishe nafsi zetu. Sisi ni kumwombea dua. Ni kweli, ukweli usiopingika, mabinti wengi kama hawa wamekaa nyumbani kwa sababu waliolewa na watu hawaeleweki. Hata akiachwa ikitokea dharura hiyo, bado tumpokee, huyu ni binti yetu. Haya ninayoyasema mimi nitampa ya kwake, ambayo ni nasaha zinazomfaa yeye, lakini nyinyi sikuona maneno ya kukuambieni ya kidini, isipokuwa maneno yangu ni haya, na hata mbele ya Mwenyezi Mungu nipo tayari kusimamishwa kwamba kitu gani nimekushaurini. Kwa hiyo msimamo wa kidini umeelewa sawa, ndo kama nilivyokwisha kukuelezeni. Msitizame kabila, msitizame rangi, tizameni kigezo cha dini. Swali la mwisho la kuuliza mama, una uhakika kweli huyu kijana ni muhuni? Nataka unithibitishie jambo hilo. Naomba umsogezee maiki, tuna uhaba wa vyombo kidogo.
Asante sana shehe. Kijana huyu si muhuni, ni kijana mzuri sana, ila sasa sisi tuligoma tu kutokana na hali yake, ila huyu kijana ni kijana mzuri sana shehe, sio muhuni, sio mvuta bangi, na ni mpenda dini, ni msomi wa Qurani mzuri sana shehe. Hata sasa nitakaa chini na baba yake kumpigia simu baba yake huyo ili aniwie radhi tuokoe maisha ya binti yetu, kwa sababu ni kumkosa binti itaniuma sana sana shehe mimi.
Haya, naomba tusitumie muda mrefu sana, nimuite binti alafu nitakupeni fursa ya kumalizia inshallah hoja zenu. Tusimweke sana akaona kulikoni, na mshasema kashajichagulia kujiua, sija akasema huko pengine yameshashindikana. Naomba ni ruhusu akaitwe kidogo tupate kumalizia jambo hili, na hata hivyo pia naona na wakati umesogea sana. Inshallah khair. Alhamdulillah. Aha. Karibu sana binti, karibu sana mdogo wetu, mtoto wetu. Haya, hivi sasa ni saa yako ya kujielezea. Naomba unielezee yale nitakayokuuliza, na nakuomba yani ufunguke tu kwa kifupi. Naomba ufunguke, usifiche jambo. Mambo huwa yanaisha kwa kuzungumzwa, au sio jamani? Mambo yanaisha kwa kuzungumza. Kwa hiyo usiufiche ukweli wowote ambao upo kwa wazazi wako hawa. Wao washaelezea baina yao na wewe. Kwa hiyo naomba uelezee kinagaubaga ili nipate kupita njia, nianze kukupa nasaha alafu nianze kufanya counseling na suluhisho. Hembu nielezee hasa Unapunjwa nini? Unadhulumiwa nini? Na huyu kijana ambao wewe unampenda, unang'ang'ania yukoje? Na huyu unaoletewa wewe ni vipi? Na umeona hasa chaguzi gani? Alafu baada hapo ukishanielezea nitakuuliza jengine. Karibu, naomba umsaidie kumshikia hii haina neno, sauti ipate kusikika vizuri.
Asante sana shehe, nashukuru. Kama walivyosema hapo awali, huyu ni baba yangu, baba yangu mlezi, huyu ni mama yangu mzazi. Mimi tatizo langu kubwa ambalo linanikera kwa wazazi wangu, mimi nina mchumba ambaye tumetokea kupendana. Tumependana muda mrefu, lakini tulivyokaa, jinsi nilivyomchunguza, nilivyomuona, nikaona anafaa kuja kwa mume wangu baadaye. Kwa hiyo mimi nikamuomba aje nyumbani, aonane na wazazi wangu, azungumze hilo jambo ambalo ameniambia mimi. Kama wazazi wangu watakuwa razi, basi lipite. Lakini yeye alivyoenda kule, wazazi wangu wamelipokea tofauti na ambavyo mimi nilikuwa nafikiria litavyopokelewa. Walivyofika kule, basi mimi sijajua kilichoendelea, lakini ghafla yule mtu alivyorudi taswira yake ikawa tofauti na nilivyomzoea. Basi mimi nilivyorudi nyumbani nikawauliza, vipi jamani, mbona yule mtu haijaeleweka? Akasema kwanza wewe, sisi tumekwambia tumekutafutia mchumba mwingine. Baba yako sikakwambia nakutafutia mchumba ambaye anaendana na wewe, sisi wewe mchumba hatumtaki. Nikamwambia mimi ndo nimempenda yeye, sisi hatumhitaji kuoana na yeye kwa sababu yeye kwanza kipato chake kiko chini, elimu yake haipo na kabila lake sisi haturiziki nalo. Nikamwambia sawa, hamriziki nao, lakini mboni masuala hayo yote mnayoongea kwenye dini mboni haisemi hivyo? Dini ndio inasema mtu mapenzi umwangalie kipato chake ama the way alivyo dini yake au kabila lake. Kikubwa ufuate dini inasemaje, mcha Mungu ana sheria zile zote za haki za kumfanya wewe mimi niwe mke wake, atanihudumia vizuri. Si ndo tushasema hivyo, hatutaki uolewe naye. Tushakutafutia mchumba, kwa wewe ndo hivyo. Mimi nikamwambia mimi siwezi kukubali kwa sababu mimi nimempenda huyo, sijampenda huyo. Na kama nyinyi mnamkataa, mbona mimi namuona yupo vizuri, ana dini yake mashallah, ana heshima zote, kwa nini mnamkataa? Huyo mnaitaka kuniozesha mimi, kwanza simjui, simjui tabia yake, yupo huko mbali, simjui the way alivyo. Je, mimi ni heri niende huko, ni heri niende huko? Ndo sisi tushasema hivyo. Kwa hiyo shemi, dukuduku langu ndo hilo.
Nikuulize swali. Tunavyozoea sisi posa haleti mtu mwenyewe, ina maana posa hiyo kaleta yeye mwenyewe mpaka kwa fesi wazazi, au kaja babake au kaja nani? Embu hapo nipate kuelewa kidogo.
Ametuma watu, wamekuja.
Ametuma watu wamekuja. Watu wenyewe unajua?
Mimi sijaona. Mimi nimepata tu hiyo taarifa.
Haya, nikuulize tena, kama hawa watu waliokuja kuleta posa hukuwajua, je, wazazi wake huyu kijana unayemtaka, baba yake na mama yake, je, wako hai?
Ndio wako hai, lakini sijawahi kuwaona.
Ina maana baba yake na mama yake huwajui? Huwajui, sawa. Sasa wazazi wako wewe wanakataa, wazazi wako wanakataa asikuoe. Je, wazazi wake huyo, je, wakikataa naye asikuoe ikiwa huwajui, na jambo hili wameliafiki vipi? Au washawahi kukuambia taarifa yoyote kuhusu wazazi wake, jambo hili wamelipokeaje?
Kiukweli mimi sifahamu, lakini mpaka watu wametoka huku wamekuja nyumbani kuleta posa, na imani zote 100% baba yake ameliafiki na mama yake pia ameliafiki. Basi ninaamini 100% baba yake na mama yake wanafahamu jambo hilo. Maana mtu hawezi akajitolea uamuzi yeye mwenyewe kuandika barua kupeleka tu pasi na kuwashirikisha wazazi. Lazima wazazi watakuwa wanalifahamu hilo.
Ni vizuri sana. Hebu nieleze elimu yako wewe na elimu ya huyo mchumba wako.
Mimi nimeishia form 4. Lakini yeye amefika hadi chuo.
Ana diploma ya business na anafanya kazi.
Umri wako miaka mingapi na umri wake? Na umri wa huyo uliotafutiwa mwingine?
Mimi na miaka 24. Mwanaume ana miaka 27. Lakini huyo alonitafutia wao ana miaka 38.
Na samahani nakupata tabu.
Usijali.
Aha. Na hebu nieleze kuhusiana na mfumo wa dini ya huyu mchumba wako. Dini yake ikoje?
Dini yake ni mzuri mashallah, anaswali, anasoma, msomaji wa Qur'ani mzuri tu. Hana tatizo kwenye masuala ya dini, ipo vizuri.
Swali sala tano.
Anaswali swala 5.
Na huyo mwingine umemwonaje?
Kiukweli huyu mwingine simfahamu kwa sababu na chat naye tu kwenye WhatsApp, lakini nikiona zile chatting zake naona dini sidhani, siwezi nikamfikiria vibaya, lakini sidhani, naona hapana kwa kweli.
Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Nataka nikueleze japo tupo katika social media. Almutashawar mu'taman, anayeshauriwa jambo ameaminiwa. Lakini nataka nifanye counseling na kukushauri. Huu ushauri ninaokupa, basi mimi niko radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiniuliza siku ya Kiyama umewashauri nini, basi mimi nitakuwa nimekushauri hichi nitakachokushauri. Nataka nikupe ushauri wa dini, na ushauri wa dini hauna uonevu. Naona sifa yako ni nzuri ya kujistiri na kadhalika. Huyu mchumba umempenda sana, wallahu aalam, sijajua umempenda nini, umempendea kitu gani, na umesema mna takriban miaka 2, Mungu ndo mjuzi zaidi. Nataka nikuulize swali moja gumu tu ambalo lilishtakiwa hapo nyuma kwamba pengine kupitia huyu mchumba sijui mkitoroka, sijui anakuambia utoroke, vitu kama hivyo. Alafu nataka nikuulize tu, niambie ule ukweli tu. Nieleze hali halisi kuhusiana na huyu mchumba. Mshawahi kufikia hatua mpaka ukachezea usichana wako pamoja na yeye? Nataka unieleze tu, kwa sababu umesema mashallah nasoma Qurani, ni mcha Mungu, na hata wewe pia unaonekana ni mcha Mungu. Nataka kushauri kama mtoto, na watoto wenzio pia wajifunze kupitia hili. Nataka unieleze tu ile kinagaubaga. Jambo hili ulisalimika, ni jambo gumu sana, lakini itabidi niliulize, so sina njia mbadala wala sina lugha ya kutumia, kwa sababu nataka nikushauri kitu.
Yani kusalimika kivipi?
Ni swali zito ndo maana hujapata kuelewa. Hivi sasa kuna kitu kinaitwa uzinzi, hata ukifanya mara moja. Je, mchumba wako hamjawahi kujificha pahala mkafanya mambo mabaya kama hayo? Ile kukumuogopa Mungu kabisa. Haya, wanenaji wanasema sukutu jawabu, kukaa kimya ni jawabu. Lakini inshallah mnataka suluhu, naomba sasa nikae upande wako kukupa na wewe nasaha mbili tatu inshallah khair. Kwanza poleni sana, na Mwenyezi Mungu akupeni subira na ajalie kikao hiki iwe ndio mwanzo wa matatizo yenu na aingize faraja na kila mmoja aondoke akiwa ameridhika. Hivi sasa ni kipindi cha nasaha na kuomba unipe masikio sana. Sisi wanaume tunapotaka kuoa, basi sisi Mtume ametupa mwongozo. Akasema tunkahul mar'a li arba'in. Umesema huyu unamjua, lakini kumjua kwa halisi ni ule usia wa Bwana Mtume. Anasema mwanamke huolewa na mambo manne. Jambo la mwanzo kabisa ambalo Bwana Mtume kalitaja asema ay hasabiha. Jambo la mwanzo, sisi mwanamke itakiwa tumtizame nasabu yake. Hapa katika nasabu hatumaanishi rangi nzuri, kabila zuri. Maana ya nasabu, sisi tunaambiwa tukitaka kuoa mtu tumtizame ghusnan wa mambatihi, yale matawi ya miti na mzizi wake. Ina maana tumtizame mwanamke anayefaa na ile koo yake.
Kwa sababu watoto wazuri wanatafutwa siku za kutafuta mchumba, na hata mwanamke naye amjue mwanaume yeye pamoja na ile familia yake. Mama Mariamu alikuja na hali ya ujauzito, watu wakajua ameteleza, lakini hakuteleza. Aliambiwa, ya Mariam laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na kitu kigeni katika jamii yetu. Hizi habari ulizozileta, makana abuki mraa sawin wa makana ummuki baghiya, mama yako tunamjua au baba yako hakuwa mtu muovu wala mamako hakuwa mwashirati. Hizi tabia umezitoa wapi? Hamna asili hiyo, hamna asili hiyo. Kwa hiyo kwa sisi wanaume, ili tumuoe mwanamke inatakiwa pia tuangalie nasabu. Wewe ukimuoa yule bwana akikuoa, kuna matunda ya hii ndoa yenu, ni watoto watiifu, ni watoto wema. Hivi sasa kama wewe utaolewa, ukaolewa haki ya kuolewa, lakini mzazi wake ni mshirikina, ni mwanga, wewe utapata raha gani katika ndoa hiyo? Kwa hiyo jambo la mwanzo lazima tutizame, ndo hata pale mtume wetu akasema takhayyaru linutaifakum inna irqa dasasi. Tutizame pahala pa kuweka zile mbegu zetu, kwa sababu ile asili huwa haipotei. Wazazi wakipiga ngoma usiwalaumu watoto kucheza. Kwa hiyo hata wewe unasema unamfahamu, je, familia yake unaifahamu vipi? Hapo sisi ni eneo letu sky sana, kwa sababu ni eneo la wanaume, kwamba tumesisitizwa sana kutizama koo, na hizi koo maana yake ni hivyo, ili watoto wawe wema baadaye, katika vigezo vya kumuoa mwanamke. Lakini jambo la mwisho kabisa tukaambiwa farfar bidhati dini taribati yadaka. Tutizame sehemu ambayo ina dini, mikono yetu itahifadhika. Dini ni kule kwao, kwa sababu ndoa hii, ndoa huolewi peke yako, anaolewa mpaka mama yako mpaka baba yako. Kwa maana ya kwamba mara nyingine mambo yakiharibika, hawa wazazi wako au wakwe ndo watakao kwenda kupelekewa kesi hiyo kuisuluhisha. Sasa tukioa sehemu nzuri, nikipeleka kesi wakwe hawatomtia kiburi binti yake yule, bali watamkanya na mambo yataendelea. Ndio maana tukaambiwa tizama sana sehemu yenye dini. Haya ni mambo manne tu ya wanaume, mambo mawili tu ya mwanamke. Haya ndio itakiwa uyazingatie sana. Atakaye kujilieni manatakum, Mtume anasema atakaye kujilieni turdhauna khulqahu wa dinahu, mnairidhia khuluku yake, mnairidhia tabia yake. Mara nyingi ibara au sentensi ya Kiarabu ikitaja mambo mawili, kile cha mwanzo ndo kizito kuliko kinachofuatia. Sawa eh? Hapa imetajwa khuluku kwanza, imeanza tabia. Atakaye kujilieni, wewe umetuletea mtu katujia, Mtume anasema tutizame ile tabia. Na tabia sio kuswali tu na kufunga na kusoma Qur'an, ni sehemu ya tabia, lakini tabia ilifasiriwa. Jambo la mwanzo ni mambo matatu: ni mtu kuwa bashasha uso wake na wenzi wake, tarikatul wajhi, awe na bashasha, asiwe sababu ya kumliza mwingine, kumuhuzunisha mwingine. Kwa hiyo mtu mwenye tabia nzuri hayupo tayari kutia chuki kati ya mtu na mzazi wake. Mtu mwenye akhlaki njema hayupo tayari, kwa sababu kwanza hichi ni kitendo cha laana, mtu anayegombanisha mtu au watu ambao wanaelewana. Na ndio maana hata Mtume akasema endapo mnaelewana, kwa sababu umoja ni faradhi, akiingia mtu ambaye atakugaweni sheria yake auawe. I'tisam ni jambo la faradhi, umoja ni jambo la lazima katika dini. Kwa hiyo mtu ambaye ana tabia nzuri huwa yeye ni sababu ya asali kwa watu. Kwa hiyo hapa tunampunguzia maksi huyu mchumba wako, kwa sababu ujaji wake amegundua kwamba tena wazazi wako wametia chuki katika hili jambo, lakini yeye bado akawa analing'ang'ania, hatimaye kukushawishi mtoroke mwende huku. Hili si jambo zuri katika tabia. Lakini jambo la pili, kaful adha. Katika tabia ya mtu mzuri, mkono wake hauendi kuwadhuru wenginewe. Mkono wa huyu mchumba wako tayari ushatudhuru, ushamhuzunisha mama yako, ushamhuzunisha baba yako, hata kama walikosea, labda njia walioitumia sio sahihi na kuja kote huko, lakini tayari hapa Ashakaa mazingira mabaya. Muislamu wa kweli mwenye tabia hawezi kuwafikisha watu katika mambo hayo, hata kama ni jambo la haki. Kuna usulubi, kuna hekima. Hapa kidogo amefeli. Jambo la tatu ambalo hatukai sana katika tabia ni mtu kutoa kilichokuwa chake kusaidia wenzi wake. Kwa hiyo mtu atizamwe kwanza tabia. Tabia ndo namba moja. Kisha kitu cha pili Mtume kasema wadinahu. Kisha baada ya hapo itizamwe dini. Akiwa tabia amekaa vizuri, na hichi yeye alotokea, hii ni dalili ya tabia. Na miongoni mwa tabia hapa hapa tulaumu tena kidogo. Miongoni mwa tabia nzuri, huyu kijana hakutakiwa akukabili wewe kama anakutaka, itakiwa atume watu. Kwa hiyo hapa katika tabia kukukabili wewe moja kwa moja kwamba anakutaka, ndio maisha ya siku hizi tunaoenda nayo, lakini hili jambo si jambo la sawa sawa kabisa. Nipo katika ushauri na sihitaji lugha yangu iwe kali kusomeni mwalimu, na ninataka nikushauri kwa sababu na wewe umefika on level kama ulivyosema. Kwa hiyo utakuwa una knowledge kidogo kichwani mwako ya elimu. Sitaki kukandamiza, nataka kuongea kwa usawa, na hata mwingine ambaye atanisikiliza apate kujifunza kupitia maisha yako na mengine, kwa sababu maisha ni misukosuko. Sasa basi, kitu cha pili cha kumtizama mchumba ni dini yake. Hapo Mtume anasema haya mawili yakikaa sawa sawa, mtu aozeshwe kwa haraka. Tusipofanya hivyo, umesikia wazee, hapo itatokea ufisadi na uharibifu katika ardhi, itatokea fitna. Sawa, mitihani mbalimbali, na pengine binti asiolewe au akapewa mimba baadaye. Sasa hapa wanazuoni wewe wamekupa sheria kama tisa. Wamekupa sheria kama tisa. Na hizi sheria naomba nikufidishe kwazo, alafu baada ya hapo nipate kufunga mjadala huu. Jambo la mwanzo, umenielewa binti? Hapa wakasema wanazuoni katika kumjua mtu haya mambo mawili, tabia na dini, wakayasherehesha sana. Wakasema jambo la mwanzo, hasa wewe ukiwa mwanamke, wamekusikitikia sana. Si wazazi wako tu, wanachuoni wamekusikitikia. Wakasema mwanamke, fakun hadiqatun, kuwa na jicho kali linaitwa ainun hada, kuwa makini sana kumchunguza mtu. Na hii ndo sehemu yake ya pekee, ndo sehemu yako ya pekee muhimu sana. Mtu anayekuja ni sehemu yako ya pekee sana, kwa sababu hivi sasa usipokuwa makini, ukikubali kuolewa kiholela, ukikuta, kwa sababu hili ni jambo la ghaibu, na kama ni jambo la ghaibu, ile akili yetu pale inapoweza ifanye kazi, haki ya kufanya kazi pale ambapo hatuwezi kuchungulia ni pamejificha, ndo tunafanya istikhara kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine hata istikhara bado hukufanya. Sasa sehemu hii ukiteleza, mdogo wangu, nakuambia kwa mapenzi kana kwamba nakuzamie. Nataka kuambia ya kwamba hivi sasa ukiteleza, ukiolewa kule, kuna baadhi ya wanaume wengine ukifika kutoka kule si kitu rahisi. Wanasema mimi najua kuoa, kuachika, kuacha siwezi. Kwa hiyo hii ni sehemu yako makini sana ya kumchunguza mtu. Sasa hapa umelainishiwa upande wa wanawake. Sikiliza sasa. Wanasema jambo la mwanzo, usikubali wewe kuolewa na mtu ambaye unamfahamu, humjui. Na bila shaka huyu bwana kwa miaka miwili hii unamfahamu, na nitakupa tofauti zake. Kumfahamu mtu ni kumjua mtu, kwa sababu mnakutana kwenye scholarship mashuleni, kwenye macollege. Kumfahamu mtu kwa sababu umekutana naye FB, umekutana naye WhatsApp, siku hizi mpaka wachumba mnatafutiana huko, au Instagram, kwenye mitandao ya kiinternet. Hizi sio njia sahihi. Hizi kwako sio njia sahihi. Kwa hiyo huyu mchumba utakuwa wewe unamfahamu bado humjui. Dalili ya kumjua, kwanza kabisa, mdogo wangu, jua ndugu zake. Au nakosea bwana? Jambo la mwanzo kabisa, lazima utambue ndugu zake. Hapa Dar es Salaam kuna michezo mibaya. Kuna mtu anaweza kutengeneza ndugu za uongo. Mwingine kuna kitu anakitaka tu kutoka kwako. Pengine ni mwanga. Siku hizi hata watoto wadogo wanaroga. Anataka kuila nyama yako tu. Njia rahisi ni mahusiano, wewe ukajua kweli amependa. Lakini anataka kudhuru. Ina maana akikuoa yeye ndo kakuoa baba yake, ndo kakuoa mama yake, ndo kakuoa kaka yake.
Hivi sasa Hamadi, unaolewa na huyu anakupenda, mnapendana, lakini unamkuta anakaa mwao na mama yao ni mwanga kama nilivyosema mwanzo, au mama yake ana chuki tu, hataki wakwe. Hiyo ndoa yako itakuwa ina raha kiasi gani? Au katika familia yake kuna watu hatari, mdogo wangu, kuna watu ni hatari sana ambao wewe huwezi kuishi hata kidogo nao watu hao. Ufikiri utafanyaje jambo kama hili? Wako mabinti wengi wamekuja kwa njia kama hizi za kwako, kipaumbele, msiponikubalia huyu mimi nitajiua. Wazazi wakashtuka, wakaogopa, wakamlainishia, basi mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atarejesha. Wakaolewa. Baada ya kuolewa, japo sikuombei kufanya hivyo, baada ya kuolewa wamerudi makwao na watoto wawili watatu. Wazazi wanalea na hawaolewi tena. So kila mwanaume hahitaji kula mifupa ya mwenziwe. Kila mwanaume anahitaji binti mwari. Kwa hiyo hivi sasa tunategemea we ukiolewa usiachike. Ndio maana wazazi hao wanajua mengi, wanachunguza chunguza. Kwa sababu ukiachika ukirudi huna soko. Labda Mungu atelemshe rehema zake. Na huu ni ukweli usiopingika. Mwanaume gani atakubali kulea watoto wa wenziwe mwanangu? Sijui unanielewa kidogo? Usikasirike, situmii nasaha zangu kuwa kali sana, nakupa ushauri wa kidini, sawa eh? Wala sitokukandamiza. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho umerong, huyu mchumba wako anaweza akawa ni mzuri, lakini wewe unamfahamu, humjui. Wazee wako inawezekana huyu anamtaka, pengine wameona kigezo cha pesa, pengine wanamjua. Na hasa kama nilivyosikia mzazi wako ni Mwarabu, Waarabu wana tabia mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, wanajuana hao. Na mimi nasaha zangu si kwamba uolewe na huyo, hata Uislamu umetoa fursa mwanamke kuolewa na anayempenda. Lakini si kila king'aracho ni dhahabu. Wazungu wana maneno wasema, don't complicate yourself. Usijikubali mwenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hili jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Usikubali ushauri wako, hebu sikiliza na walokuzunguka wanasemaje. Na kwa nini uwasikilize? Mtume kishasema, lianna Allaha wadaa alhaqa ala lisani nnasi yantiquna biha. Mungu pia ameandika haki katika midomo ya watu. Mara nyingine watu hupatia kwa haki hizo. Pengine watu wanakupigia kelele, pengine hapo ulipodhania ndipo sipo. Mara nyingine Mungu anapitishia umo. Kwa hiyo mara nyingine pamoja tunapenda, na nitakwambia kwa nini unapenda, lakini hapa nitaka nikupe elimu ya pekee ufaidike kwa elimu hiyo, ili iwe ni faida kwako na hata kwa mimi pia. Kitu cha nne katika kumjua mtu, hapo kwenye ndugu umefeli, huwajui, humjui babake, humjui mamake, hata mashemeji zako huwajui, hata ni mtoto wangapi hujajua vile vile. Kwa hiyo huyu unamfahamu lakini humjui. Kitu cha pili, mtu ambaye inatakiwa kuwe, ulama wanasema umjue mahusiano yake kabla yako wewe, umjue ule undani wa kimahusiano yake kabla yako wewe. Alikuwa na nani huyu? Pengine ni mtu wa kuchezea wanawake kama wewe, pengine ni mtu ambaye ashawahi kuoa na akaacha. Haya yote ni mambo ambayo uyajue. Ni kijana anaonekana ni mdogo, hajaoa na wala hatumkandamizi, isipokuwa jambo jingine, uliza vijana saa nyingine ni watundu, hana mtoto wa nje ya ndoa. Hawa watoto wa nje ya ndoa, kama hujafahamu vitu kama hivi mapema, baadaye inakuwa ni shida kwako, inakuwa ni dhiki ya hali ya juu sana kwako. Hivi vitu viwekwe wazi. Hajawahi kutembea na wanawake, na kama amethubutu kuchezea usichana wako, amepata uhodari huo vipi? Huo uhodari kaupata vipi? Na hivi sasa wakati umefanya hivyo, sijajua mazingira yalikuwaje. Inatakiwa mtu kama huyo uijue pia historia yake ya kimahusiano na afya yake pia. Na afya si ukimwi tu, jua gonoria, jua kaswende na maradhi mengine mabaya kabisa ya zinaa. Hapa kwa kweli, mdogo wangu, hapa watu wengi wanasikitika, hasa wanawake wanaletewa maradhi kwa sababu wanawake wametulia.
Na wazazi wako walisema wewe ulikuwa ni msichana maskini, sijui hata kama huo muda wa kuijua afya yake. Lazima ile form 4 yako au Qurani ulioisoma ikuongoze wewe, una elimu, si mjinga. Bwana Mtume asema ma adhalla Allahu biilmin qattun wa ma azza bijahlin qattun. Mungu hajampa heshima na uoni mtu mjinga hata, wala mtu mwenye maarifa hajamdhalilisha. Tumia elimu uliokuwa nayo kama ni mwangaza. Na ndio maana tunasema mtu akikunyima elimu amekufanya uwe mtumwa wa hali ya juu sana. Haya yote ni mazingira inatakiwa uyajue kupitia huyo mchumba ambaye leo upo tayari kufa kwa ajili yake. Mahusiano yake kabla yako unayajua? Lazima ujue nyendo zake. Lazima ujue nyendo zake. Hili ni jambo la nne. Naomba niongeze jambo la tano. Jambo la tano. Wewe hufai kuolewa na mtu ambaye hujampenda. Baadaye hutompenda zaidi. Na imani umempenda, na nitakuambia kwa nini umempenda, nitakuambia baadaye. Upande wa pili sijamaliza. Lakini pia na wewe huruhusiwi kuolewa na mtu ambaye hajakupenda. Wallahi baadaye hatokupenda zaidi. Na nikuthibitishie, inawezekana huyu mchumba wako hakupendi hata. Na baadaye nitakuthibitishia baada ya mambo hayo mambo, wewe ndio utatia saini anakupenda kweli. Lazima leo nikufundishe hila za wanaume ujue maisha, na ni bahati yako ya pekee. Ni bahati yako ya pekee kupata nasaha hizi, pengine zikawa sababu ya kutengenezekewa kwa dunia yako na akhera pia. Lazima nikuoneshe upendo wa mwanaume anayependa kweli. Lazima uwe na uthibitisho kweli ananipenda, kwa sababu unajua elimu hiyo kama anakupenda kweli huna. Lakini mimi ninayo, nitakwambia inshallah. Nitakwambia. Kwa hiyo huruhusiwi kuolewa na mtu ambaye ama hakika we hujampenda baadaye hutompenda zaidi, na hakika we pia hufai kuolewa na mtu ambaye hajakupenda baadaye hatokupenda zaidi. Kipengele cha sita. Hivi sasa mpo katika uchumba, tena upo wa moto kweli kweli, uko online uchumba wenu. Lakini nikwambie uchumba ule uchumba mnataka mwingie katika ndoa. Sasa uchumba ni kivuli cha ndoa, bado haijawa ndoa. Na kwenye kivuli mambo mengi sana yanajificha, mdogo wangu. Hivi sasa yule mchumba wako kama hana huruma, baadaye akiingia ndani ya ndoa hatakuwa na huruma zaidi. Kama ni jasiri wa kufanya mambo ambayo yana hatari, kama kukuambia utoroke, hata baadaye anaweza akayafanya zaidi. Likitokea jambo jingine anaweza akajitoa muhanga. Hivi sasa kama mchumba wako ni muongo au anakufundisha useme uongo kwa wazee wako, baadaye akiwa ndani ya ndoa, ile kuchunga ndoa kutaisha, atakuwa muongo zaidi. Lakini vile vile huyu mchumba wako kama hivi sasa ni mbakhili, baadaye atakuwa mbakhili zaidi. Waswahili wanasema afadhali uvunje uchumba kuliko kulea changamoto ndani ya ndoa. Na mimi ninasema hivi, mchumba wako huyu lazima umchunguze kwa 100%. Kwa asilimia ngapi? 100. Ukimtizama 99% hujamkubali ana mapungufu katika haya ninayoyasema, hata kama umekula vyake vingi, hata kama ile posa ilipokelewa na mahari ishatoka, irudishwe au tutalipa. Afadhali kuvunja uchumba huo kuliko kuvunja ndoa baadaye, kwa sababu ikivunjika ndoa baadaye, anayeathirika sana ni wewe na watoto. Watoto wanakosa ufanisi, watoto wanakosa akili ya ziada wakikosa kuita baba na mama kwa wakati mmoja. Na wewe ndo watakutoa machozi watoto wako, kwa sababu hawa watoto wako, akipita mwanaume yote barabarani, hawa watoto wako wanaanza baba, baba, na wewe utamwambia we, huyu sio babako. Watakuuliza, mama, babangu yuko wapi? Utamwambia amesafiri. Kila siku baba amesafiri, na atakuwa hahudumii huyu. Na pengine ukakosa bahati ya kuolewa kwa sababu tayari kiuno kimetanuka, kifua hicho ndo kishalala tena, tumbo lishakuwa na michilizi, ule uzuri wako wa sasa hivi utakuwa haupo tena. Angalia huu uchumba, mnaendaje katika huu uchumba huu? Mtu kaamua kukufanyia jambo hilo, hivi sasa hajakuoa, je, akikuoa ufikiri itakuwaje?
Kitu chengine, ndoa ni kitu muhimu sana na tunakutakia baraka zote katika ndoa. Lakini sisi tunakuhusia jambo la sita, wallahi ni afadhali uishi mjane hujaolewa kuliko kuingia katika ndoa ambayo sio sahihi kwako. Hutopata furaha maishani, utazeeka. Haya yote haya nafikiri bado hujayazingatia. Sasa nataka nikuambie kifuatacho kufunga maneno yangu. Kwa nini huyu mchumba umempenda sana na kwa nini umemwamini? Na haya maneno hayo ukiangamua, basi inshallah nitakuachia wewe mwenyewe mambo mengine. Haya, alhamdulillah. Naomba nifunge sasa ushauri wangu kwa kumalizia yafuatayo. Nimekueleza maneno mengi ya hisia kwa sababu hivi sasa utaka kuingia wewe katika ndoa. Sisi tushaingia before you, kabla yako. Sisi wote ni wakongwe katika jambo la ndoa, lakini nina imani wewe ndoa huijui. Hebu nikuulize swali moja ili niende pamoja na wewe. Ukisema ndoa, hili neno ndoa ambayo hii ndoa utaka uingie wewe kwa vishindo vyote, kwa nguvu zote. Kwa Kiswahili ndoa ina silabi ngapi zile herufi zake? Hebu nieleze ni ngapi zile herufi zake?
4.
Ni herufi 4. Vizuri sana. Unajua maana yake hizi herufi? Haya. Sasa basi, hata nikikwambia ndoa ni nini huwezi kunijibu, lakini naomba unitajie hizi herufi. Herufi ya mwanzo ni nini? Hebu niambie. Herufi ya mwanzo ni N. Hii N ndo hiyo ndoa unaotaka kuingia wewe. Hii N ndo hiyo ndoa unaotaka kuingia hivi sasa karibuni. Herufi ya pili inayofuatia ni nini? Herufi ya pili ni D. Hii ndoa isipochungwa vizuri, unaona ili jengo tulokuwa nalo hili ni jumba la ghorofa. Wataalamu wanasema tuna uwezo wa kuongeza hata ghorofa 2 juu. Kwa nini? Kwa sababu foundation yake au msingi wake uko imara. Kwa hiyo hata ikipigwa rangi inapendeza. Lakini hii foundation yake ingekuwa ina kasoro, hizi rangi ni bure, lingeshuka siku moja. Kwa hiyo hii ndoa isipokuwa na msingi madhubuti, usije ukasema leo ustadhi kanipania, nataka upate faida kubwa mdogo wangu kwa sababu umetaka ushauri. Lazima niwe mwaminifu katika kushauri. Kwa hiyo hii ndoa isipopata msingi mzuri, hii herufi ya pili ulionitajia D inaingia doa, itaingia kasoro, itaingia mapungufu, na haya mapungufu ndo tunayakimbia, ndo maana tunakushauri. Baada ya kuingia doa, herufi inayofuata ni nini? Maliza. Hii O maana yake itakuambia kweli huyu mwanaume siye, walisema zamani wazee, bora uolewe tena, ambacho sio kitu rahisi. Ama kwa upande wake naye atakuona wewe hufai, atasema akaoe sehemu nyingine, oa tena. Tumalizie herufi ya mwisho inaitwa nini? Hii A maana yake ni A. Sawa, kuchoka sasa. Kumbe wanaume wote ni baba mmoja na ni mama mmoja. Kwa hiyo ni wakati wako maalum sana wa kuwa makini sana. Sasa nataka nikuhakikishie na wewe mwenyewe uthibitishe kabisa kama ni kweli anakupenda kweli, ili tukuachie huyu mtu wako, alafu nikuachie mawazo katika kichwa chako. Kitu cha mwanzo lazima utambue maumbile yalivyo na saikolojia. Mwanaume na mwanamke wakianza kutakana, naomba uyaelewe sana na uyaandike katika kichwa chako haya. Na hata ukitoka hapa useme, usiseme sikuambiwa, useme aliniambia Sheikh Othman. Mwanamke na mwanaume wakipendana kama nyie, upendo wa mwanaume unaanza 100%, lakini upendo wa mwanamke kama wewe unaanza 0%. Kwa hiyo yeye ndo maana alikuja akakutaka wewe. Upendo wake ulianzia 100%. Wewe upendo wako unaanzia 0%. Lakini mkishaanza kuishi, na kuambia kabisa, kila uchao upendo wa huyo mume wako utapungua, na kuna vitu nitakwambia vipi vinapunguza, na wewe kila uchao upendo wako utazidi kuongezeka, utampenda kweli kweli. Kwa hiyo upendo wako wewe ndo wenye nguvu, ni wa chuma, au ni kama simu ambayo ukiweka Tigo Voda haisomi. Lakini upendo wa mumeo ni dhaifu, ni kama gundi tu imebandikwa, hata mtoto anaibandua.
Kwa hiyo wewe inatakiwa tukutengenezee mazingira kwa sababu unapenda kweli. Usijeruhiwe, usitiwe vidonda, kwa sababu wewe kweli unapenda kweli, tena unapenda sana sana sana. Upendo wa mumeo ni upendo dhaifu. Unaweza ukaondoshwa na mtu hata mfanyakazi tu akatetereka. Lakini wewe unaweza ukaishi pahala ndo kama yeye yalotokea. Sasa nataka nikuambie, hapa ulipo umeng'ang'ania, humtaki huyo mchumba, pengine kweli ni mbora kuliko huyu, humtaki. So kuna mtu tayari ushamweka moyoni, kwa sababu mwanamke anapenda kweli. Lakini huyo mwenzio hivi sasa anaweza akaingia na wewe huku kakuponza, umekosana na wazee wako, siku chache akaongeza mke wa pili, anaona ni haki kwake, wala asijali wala asione. Wewe utafikia hatua tu, we jinsi nilivyokupigania mpaka leo unanifanyia hivi. Lazima uelewe hili na ujiwekee hakiba. Sasa nataka nikwambie kifuatacho. Huyu mwanaume kwa sababu upendo wake ulianzia 100%, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Upendo wake ulianza 100%. Kwa hiyo huyu kwa sababu ana kitu kinaitwa testosterone, ana hisia kali na wewe, ule upendo wake 100%, yeye huyu mumeo kuna kitu kutoka kwako anakitaka. Upendo wako na yeye ni tofauti. Mwanamke ndo anayependa kweli, lakini mwanaume ni mtamanifu na tamaa yake ipo katika macho. Huyu bwana wako ambaye anakusumbua, kuna kitu ambacho kutoka kwako wewe anakihitaji. Anataka kukiona hicho kitu kikoje, kitakuwaje, na pengine ashakuomba sana hicho kitu. Yaani unachotaka wewe katika mahusiano yenu na yeye ni vitu viwili tofauti. Na hivi sasa akikitaka hichi kitu, kwa sababu nafsi yake ina mhemko mkubwa, hivi sasa amekuonesha mapenzi makubwa sana. Na wewe kama mwanamke una njaa za aina tatu. Na hizi njaa hizi usipopata sehemu ya kula utakula hata sehemu ambayo sio sahihi. Na hizi njaa mwanaume akijua kumfidisha mwanamke lazima amchume, lazima amburuze. Waswahili wanasema ukitaka mtu kumtawala usimtawale mwili wake. Huyu angeamua kukushika kwa nguvu, twende huku, waambie hivi wazazi wako, mngegombana. Lakini yeye amejua kuutawala moyo wako. Kwa hiyo sasa kupitia hilo umekuwa mtumwa kwake, umekuwa mtumwa wa matamanio. Kila kitu chake unakiona kizuri, cha mwingine unakiona kibaya. Kuna timing amekufanyia. Na yeye kwa nini kakubali kuingia katika hii timing? Kwa sababu kuna kitu hicho anakitaka. Anataka kukijua tu kikoje kitu hicho. Na akikutana nacho kitu hicho, kama hajaridhika vizuri ipasavyo, kitakachotokea baadaye, mwanaume huwa tunasema ana mlango wa kuingia kwa nguvu. Hivi sasa sio siri, mnachati sana, anakutumia maneno mengi sana. Mwanamke miongoni mwa njaa zake, kabla sijamalizia anachokitaka huyu jamaa, njaa ya mwanamke ya mwanzo ambao anahitaji mwanamke, njaa yake ya mwanzo inaitwa LOCC. Anahitaji true love, anahitaji kupendwa, na kupendwa kukubwa zaidi ni kupewa muda. Sasa huyu anacheza na muda wako. Unajua we kimaumbile inatakiwa umpate mtu anayekusikiliza, unayemsimulia, unaongea hata kisichokuwa na maana. Sasa huyu mwanaume cha mwanzo alichokuroga nacho, anatoa muda kwa ajili yako, na kutoa kwake muda anakuendea mbio sana kukutumia message. Saa nyingine anakupigia mpaka video call, kwa sababu sasa hivi yuko hai, anahitaji sana, anakuhitaji kwa gharama yote. Kwa hivi sasa pengine hata akilala anaweza akana kupigia video call kwamba hebu nitizame, ndo nalala, umeniona hapo? Halali mpaka akujulie I love you, si my sweetie, my dear, umelalaje, unajisikiaje, ukilala naomba uniote, mimi sioni wote na kuona wewe. Maneno kibao kiasi ambacho unakaa peke yako mpaka unacheka, mpaka unaburudika, mpaka ambia good night, good night too, na wewe una okay, okay. Na simu unaona kama yani mpaka saa 8 za usiku anakupa muda. Na wewe unadhani hata akikuoa atakupa muda hivyo hivyo. Hiyo ndio fikra yako. Akienda Kariakoo kwenye kituo cha mwendo kasi, atajipiga selfie, atajipiga picha tena, atakuonesha, unaniona mimi ndo niko hapa, ndo natoka tena. Ataangalia mashairi mazuri, atakutumia, atakusifu, atakuonesha jinsi ulivyo, na wewe unapata muda, hakupi nafasi, anakupigia sana simu nyingi. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa alichokuroga nacho, anatumia muda kwa ajili yako, na anautumia muda huu sahihi. Alafu unafikiria baadaye kitu hichi kitaendelea.
Na kama wanaume wote kitu hicho kingeendelea hata baada ya kuolewa, basi nyinyi mngekuwa mpo peponi kabla hata ya akhera. Mambo yanabadilika baadaye. Nitakwambia kwa sababu gani. Ni kweli anakupa muda. Ni kweli mnapoteza muda katika kuchati, mnaongea mambo ya hisia mpaka mnahemuana, mhemko unakuwa mkubwa. Kwa hiyo akili yako we kama mwanamke unashindwa kubakiza ya hakiba. Unaona huyu ni mtu sahihi kwako na akili zote anazivuruga. Kiasi ambacho angekuwa na tabia njema na hekima, asingekupa muda huo wa faragha wa kutumia vidole vyenu na simu mkaanza kufanya chati kwa muda mrefu. Kwa sababu katika simu nilopigiwa pia niliambiwa haulali, mnakuwa mna chati muda wote, mnazungumza. Hili pia ni tatizo. Sasa hapo ameuchuma moyo wako kwa kukupa muda ukajua anakupenda sana. Jambo la pili baada ya kukupenda huko, kukupa muda, jambo la pili ambalo amecheza nalo akili yako ni care na kujali. Katika kujali lazima akujulie hali. Na wewe sasa hivi ukiumwa tumbo, kichwa, wa mwanzo kumhadithia ni yeye kabla ya wazazi wako. Ni kweli si kweli? Hebu nieleze. Ni kweli, kwa sababu unaona ni mtu ambaye anakupa faraja, anakujali. Ni kweli kwa mwanamke maneno mazuri yana thamani kwake hata kuliko dhahabu. Sasa huyu anakujali na kukujali kukubwa, kuna vitu anakupakupa. Yeye akipewa hela yake ya shule anaweka, nyingine anakupa wewe. Na ukiwa umekubali kupokea kitu kwa mtu, kwanza ni makosa. Mwanamke haruhusiwi kupokea kitu bila sababu, kwa sababu ukipokea kitu kwa mtu hata ni shilingi 100, anaukomba moyo wako. Na ukipokea kitu cha mtu una 60% za kumsikiliza kile anachotaka. Toa upewe, penye udhia toa rupia. Amecheza na akili yako na pengine amekununulia vitu ambavyo ni vikubwa, masimu makubwa na kuendelea. Hapa amecheza na akili yako, kuna kitu anakitaka mpaka inafikia stage unazidi kumwamini. Kitu cha tatu, ameuangalia udhaifu wako, wewe unahitaji security, ulinzi. Bila shaka anaonesha kukutetea, na kukutetea ni maneno, anakujaza ujinga kwa lolote, mimi nipo tayari. Umeshanelewa sasa, nitafungwa kwa ajili yako, nitapigana kwa ajili yako. Ni vitendo sahihi, lakini bado wakati wake hajakumiliki bado. Hivi vitu ni vitu ambavyo kila mwanaume anaanzia kupita hapo. Mimi nakwambia kama mwanaume, wanaume wengi wanaanzia kupita hapo. Hasa hapo wewe umeingia. Vijana wanasema umeingia kwenye 18 na nusu. Hapo umeingia mzima mzima. Ni hivyo ndo vitu ambavyo vimekughuri katika kichwa chako. Lakini nikwambie, hii inaitwa shaghaf, inaitwa mafuriko katika mapenzi. Na mapenzi yana hali tatu yalokukuta. Mapenzi au mahusiano mara nyingine yananyeshewa na mvua, yakahitajika mwamvuli, na sitosimulia yananyeshewa na mvua vipi. Lakini mara nyingine yanapata upepo wa kipupwe mapenzi. Lakini mara nyingine yanapata mvua ile ya mafuriko. Sasa mvua ya mafuriko, umenielewa vizuri, ni mapenzi mabaya ambayo tumekatazwa na wewe ndo yamekupata na hijabu zako, kwa sababu zawadi yake watu ni kufa. Mwanaume akishakufanyia vitu kama hivi, ulivyokubali kumsikiliza tu akakushawishi ipasavyo, sasa kilichofikia hapa, umefikia mapenzi ya mafuriko. Mapenzi ya mafuriko, mwanamke anakwenda na maji, anachukuliwa jumla jumla, inafikia stage sasa mpaka yule mtu unayemfahamu humjui, ambaye ndo huyu nimekwambia, huyu humjui na lazima ukubaliane na mimi, yuko tayari kukutoa usiku wa manane, ukamsubiri mama yako na baba yako wamelala, ukachomoka. Hiyo inaitwa sababa. Sasa ukakimbia mpaka kwake, anakuita, unaongea mengi sana kwa kumwamini na kumweleza kila kitu, hubakishi hata akiba. Ndo bahati mbaya ya wanawake, lazima mjue vitu kama hivi, uweke na akiba katika mahusiano, kiasi ambacho yule anaweza akakuita pahala, na akikuita pahala ukaingia pengine ni geto kwake, ukakuta kuna wanaume 10, ukashangaa, haya hawa vipi? Akakwambia ile simu nilokuwa nakupa ile ya milioni, mimi sina uwezo, ila hawa wote kila mtu alichangia 10, huyu 20, kwa hiyo ingia wote wakubake hawa, uwape haki zao, wenzio wanabakwa wanakufa. Ndo zawadi ya mapenzi ya mafuriko. Sasa ulipofikia wewe, hujaenda kubakwa ufe, wewe mwenyewe utaka kujiua. Hii inaitwa mafuriko katika mapenzi. Mtu anapenda, lakini usipende bila kiasi, unaharibikiwa.
Chakula ni kitamu kikiwekwa chumvi, lakini pia ikiongezeka sana ile chumvi kinaharibika kile chakula. Sasa umependa hivyo, nafasi ya Mungu iko wapi nayo? Kwa hiyo ninachokuonya kitu cha mwanzo ni hiki. Sasa la mwisho, huyu bwana kuna kitu anakihitaji. Akikipata ahlan wa sahlan, kama hajaridhika sawasawa, wanaume wengi wanaingia kwa fujo kuliko huyo, kwa mbinu kuliko huyo. Lakini baadaye akiona mambo sio, hajakubaliana nayo, matamanio yake yaliokuwa akimpeleka mbio yamekwisha, huaga wanaume hawana mlango wa kutokea, huwa hawaagi. Kuja wanagonga hodi, lakini huwa hawaagi. Dalili yake kitakachokukuta baadaye, ukimtumia message hajibu, hajibu, akijibu bize, au atakwambia okay, au atakutumia kidogo tu hai, basi na wewe ukishaona hai utateremka maneno makibao, vipi na wewe mbona umekuwa kimya? Ye hana hata time, haagi. Na pengine mpaka hii miaka miwili uliokuwa naye hii pengine alikuwa hajakupata hicho alichokuwa anakitafuta, na pengine angekupata hapa ungekuwa unajua hapa. Sasa wasia wangu nitaka nikuambie, mapenzi mara nyingine usipende mpaka ukapoteza akili zako ukaona hapa ndo nishafika. Mara nyingine pia wasikilize na wazee, kwa sababu wazee wako wameanza mambo haya kabla yako wewe. Wewe bado ni kijana mdogo, hujui dunia hii leo ina mambo mengi sana. Wazazi niliwapa ushauri wao na nasaha zao juu yako, wasimame katika dini. Na wewe umeamua hivi sasa kuwapa fatwa kwamba ushauri wao si wa kidini. Sijui elimu hiyo kwa ghafla uliipata wapi. Hii ni kazi ya mamufti kutoa fatwa, lakini sasa ulilewa na mapenzi, basi ilifikia stage hiyo. Sasa sikulaumu, kupenda ni upofu, lakini Muislamu hapotei moja kwa moja. Mimi kwa kweli kwa leo sikuona nasaha za kukupa isipokuwa ni hizi ambazo nimeona ambazo zitakufaa. Lakini pia upande wa pili, sikulazimishi kwamba wasikilize wazazi wako. Sikulazimishi katika jambo hilo, wala sikusema achana naye huyo, pengine ndo atakayekuwa bora kuliko huyo. Ila wasia wangu upo kama ifuatavyo. Fuata wasia wa Mtume kwa Muadhi bin Jabal. Saina Muadhi bin Jabal kipindi anakwenda Yemen, Mtume alimuhusia akamwambia, Muadhi, usikubali kuwaasi wazazi wako wawili hata ikibidi kutengana na mali yako na familia yako. Mali tunajua inavyochumwa kwa shida. Watoto hawa tutengane nao kwa ajili ya wazazi. Hapo ushapata familia, hapo ushatafuta mali. Je, wewe ambaye ndo uchumba, basi itakiwa wakisema ndo utengane naye kabisa? Ina maana mzazi ana uwezo wa kuisambaratisha familia na mali yako. Kwa hiyo wasia wangu, wasikilize wazazi. Kwa sababu hao wazazi kama Mungu angeweka Mungu mwingine duniani wa kukuwakilisha, basi asingekuwepo Mungu mjomba, ingekuwa wazazi wawili ndo Mungu wako wa dunia. Kwa hiyo pia vile vile nasaha yangu sitaki iwe kali kwako, mwanangu, mdogo wangu, mwanafunzi wangu. Dunia ya leo inavyoenda ni changamoto hizi. Nenda na maneno ya wazee kidogo, wasikilize wazee wako, kwa sababu hatukuombei mabaya, lakini kule kama litatokea tukio yule akakuacha kule ukakuta nkubaya, hutoenda popote, utarudi kwa wazee wako. Lakini la pili, hawa wazee wako walikuzaa kwa dhiki, wakaanza kukulea kwa raha na tabu, lakini nina imani fikra zao wakati unakuwa wanakulea kwa tamaa ukue, wanataka kuona kilele chako siku hiyo tufurahie tunamuozesha. Sasa je, kwa nini iwe furaha yako peke yako? Wewe uolewe, unafurahi unaolewa, lakini hawa wanasikitiko, mkwe hawajamridhia. Na wakati hawa raha yao wanataka wale wanaokupokea kule wawe na maelewano yao mazuri, wapendane na wao. Lakini utaenda kufurahi peke yako, hawa wana huzuni, unaweka katika mtihani. Unaweka katika mtihani. Mambo ili yawe mazuri, Mtume asema al-umur khairal umur bi khawati awsatuha. Mambo ili yawe mazuri yawe kati na kati. Kule wanafurahi, mume wanafurahi, na wewe unafurahi, na hakika na hawa. Kwa hiyo kwa taa ya wazee, kwa mfano atakuozesha yule ambaye hujampenda, ukaishi katika maisha ambayo si mazuri, bado utakuwa hujaharibikiwa kwa sababu umewasikiliza wazee wako.
Lakini inshallah kheri ukaolewa na huyo unayempenda, mwende 100 kwa 100, bado hujatenda kheri kwa sababu hukuwasikiliza wazazi wako. Watu wameweka kipaumbele sana nafsi, lakini hii dunia tumeumbwa kwa matabaka, kila mmoja ana daraja yake. Lakini kheri za dunia unazo, wasikilize wazee. Ushauri wangu, wasikilize wazee wako. Na la mwisho, maanake sitaki kutawilisha sana, la mwisho, hao wazee wako, kama baba amekuwa tamaa uolewe na mtu mwenye pesa, sidhani kwamba ili yeye achume pesa anataka wewe ndio uishi vizuri, yani yule mtu akuhudumikie. Ni kweli wazee walikuwa na makosa, nimewasema kusema huyu mtu ni maskini, umeshanielewa sawa sawa. Nimewasema hicho sio kigezo katika dini, na mwanamke mumpe uhuru mara nyingine asidhurike. Nimewaambia wameelewa, lakini na wewe naomba usimame sehemu hii moja kwamba sikio halipiti kichwa. Ifikie stage useme kweli, mchumba wangu tumependana ipasavyo, lakini mimi bwana nina mamlaka ya wazee, wazazi wangu tu basi imekuwa mtihani, hawajakubaliana na wewe, kwa hiyo si riski. Usiwatie makosa wazee wako. Huyu mchumba usingemjua kama si hawa kukuleta duniani, unawalipa nini hawa? Basi angalau walipe radhi, wafurahike kutokana na wewe. Hizi ni hisia tu, hizi ni nasaha tu, na naomba nikomee hapo, nikomee hapo. Kama kuna mwenye swali naomba nimpe fursa apate kuniuliza swali lake. Na wewe binti, wala sihitaji jibu lako unijibu, lakini nataka nikupe siku mbili insha Allahu kheri. Hizi siku mbili hizi kakae utafakari ipasavyo. Kama umekinai kwa nasaha hizi, kaa mwambie chochote mamako, halafu imma mamako au babako watanipigia simu. Kama umekubaliana na hali itakavyokuwa, basi utawaambia, na kama bado msimamo wako ni pale, basi pia vile vile utawaeleza, na wao kama hawataona tabu wanaweza pia wakanielezea. Huu ndo ulikuwa ushauri wangu kwa leo. Kuna mwenye ziada yeyote miongoni mwenu?
Ninayo ziada Sheikh.
Wayangu sogezea maiki kidogo, samani.
Mimi nilikuwa ningependa sa hizo siku mbili naona kwangu kama ni mwaka. Siku mbili ambazo umempa binti yetu kwangu mimi naona kama ni mwaka. Sisi kama wazazi wake na tumekuja kwa Sheikh, basi mimi ningeomba atuambie tu hapa hapa, kwa sababu tumechukua muda, tumezungumza, yameeleweka, yani hayana kificho. Sasa ni yeye binti, hatumlazimishi, lakini kwa muda, kumpa muda shekhe, ilo wimbi sitaki lirudie tena.
Haya, ulize kama utaongea kidogo au ndo kama tulivyosema.
Nitaongea.
Haya, msogezee maiki tumsikilize. Pengine Mwenyezi Mungu alainisha nafsi yake.
Asante sana Shehe, mimi nashukuru kwa nasaha zako nzuri. Nimezisikiliza, zimenifunza sana. Kikweli nimejifunza mengi na nimekaa nimewaza, nimehisi kama nilikuwa napotea. Basi mimi kuanzia leo force, kwa sababu hao ndo wazazi wangu na hao ndo wakubwa, wameanza kutangulia kuliona jua. Zote hizo ni ujana tu unatusumbua. Kwa mimi nitabadilika inshallah. Kingine nilikuwa nawapa hofu wazazi wangu, kama hivi alikuwa ananidanganya niseme nyumbani mjamzito, niseme kaniharibu, lakini kiukweli mimi hajaniharibu na wala ujauzito sina. Lakini hivyo vyote vilikuwa vishawishi vya kunifanya mimi nizidi kuwa mkali kwa wazazi ili mradi tu mimi niolewe naye. Kikubwa ndo hivyo Shehe, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitawasikiliza wazazi wangu. Watakalolifanya basi hivyo hivyo mimi nitakubali.
Alhamdulillah, mbona unataka kunifurahisha au sijasikia vizuri? Au sijasikia vizuri, unasema haja kuharibu kabisa, uko na sifa yako vile vile, lakini ni udanganyifu ambao mlikuwa mmeupanga, au sikuelewa vizuri? Samahani nikusumbue kidogo, hebu elezea sehemu.
Hajaniharibu ni hiyo kusema mimi nimeharibiwa si kweli. Mimi ndo aliniambia niseme hivyo kwa sababu nikisema ameniharibu, hata nikisema mjamzito kuna uwezekano wa kukubali.
Kwa hiyo lengo lake iwe hivyo, baadaye nionekane kama mjamzito, ili mradi wazazi waseme sasa kashapata mimba au kashaharibikiwa, bora tumuozeshe huyo huyo tena, ili mradi atufichie stara yetu. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini mi bado nipo vizuri.
Wallahi Mwenyezi Mungu akuongoze sana, kwa sababu mimi sikuzai, lakini kwa kweli ilikuwa inaniuma sana, ilikuwa inaniuma sana, na sikutarajia kwamba nasaha zitakuja kusemwa mambo kama hayo. Maanake nilikuwa nataka nimwambie kameramani wangu kwamba hiyo sehemu ya kusema umeharibiwa ikatwe, maanake na hijabu kama hizi ikaonekana mmefanya tena vitendo kama hivyo. Kwa kweli ilishantia unyonge, lakini wallahi nimefurahi. Sijui wazazi wako watafurahi kiasi gani. Mwanamke wa Kiislamu bwana, hizi nguo zina baraka, lazima Mungu amuhifadhi na Mungu atakusamehe inshallah kwa uongo uliotudanganya. Tunasema umetuingiza mjini. Umetuingiza mjini, lakini Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi na kukulinda. Hijabu hiyo ni kubwa sana. Lakini je, hayo unayoyasema ni kwa sababu uko mbele ya Sheikh Othman unahisi utamwangusha, au ni kweli msimamo wako uko hivyo? Na kama msimamo wako, je, huyo mwenzio akikutafuta utamwambiaje?
Sio msimamo, sio kwa sababu yako labda niogope kusema hivyo, hapana. Nimejifunza kupitia nasaha zako ulizozipata na nikaamua bora niseme ukweli. Na hata yeye akinipigia basi nitamwambia sawa, ndio nakupenda, lakini wazazi wangu nawapenda zaidi na nina haki ya kuwasikiliza wazazi wangu kuliko wewe. Kwa sababu wewe tukigombana wewe unaweza ukaachana na mimi, lakini wazazi wangu siwezi kuwaacha. Kwa hiyo hivyo.
Alhamdulillah, hayo ndio maneno ambayo nilikuwa nataka kuyasikia kabla sijakupeni fursa na nyie ya kuzungumza. Bila shaka najua mtakuwa mna furaha na Mwenyezi Mungu amjalie hivi hivi, lakini pia sirudishi mkanda nyuma. Pengine kweli huyu ni riziki yake, lakini njia walozitumia, kwa sababu mtoto mwenye nidhamu hawezi kumkabili binti kumwambia nakupenda bila maharimu yake, na hata pia hawezi kuja kwa mzazi mubashara kwamba nampenda mwanao. Mara nyingine tunahesabu ni matusi, isipokuwa bado ili halina fursa ya kuachwa huyu na yule. Huyu mtoto aingie bado kwenye kufanya istikhara. Hapo tayari watu tushawachunguza vya kutosha, na yeye mwenyewe ashapata kitu kichwani mwake. Bado namshauri amshauri Allah, asali rakaa mbili zake za istikhara. Tutamfundisha namna gani asali istikhara. Kama na nyie pia msaidieni kusali hiyo istikhara kwa wote wawili. Kama huyu ndo riski yake, basi lazima Allah nyote atakupeni majibu. Au kama yule aliyotafutiwa na babake ni riski yake, basi Allah atatoa jibu. Kama mmoja wao ataonekana, msiwe na khiana, akubaliane naye na atampenda inshallah. Na wote istikhara ikisema sio, basi akili zetu za kibinadamu hapo zimezuiwa. Asiingie katika majambo hayo, afanye subra, kheri nyingine Allah atamletea inshallah khair. Nikupeni fursa na nyie kama mna mchango wa chochote cha kuzungumza inshallah.
Kwanza nimpe fursa mama yake.
Asante sana shehe kwa kunipa fursa hii tena. Na kushukuru sana sana shehe kwa kumlainisha binti mdogo kama huyu kuwa na uelewa. Kwani mabinti wa sasa si waelewa wengi sana, sio waelewa. Ila tunamshukuru binti yetu kwa kukuelewa, kumpa elimu hiyo. Na sisi wazazi wake umetupa elimu ya kutosha sana Sheikh Othman. Tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akulinde.
She, mimi nikiongeza nitaharibu, isipokuwa nitakuwa na ombi moja tu inshallah, kabla hatujafunga kikao chetu. Mimi nina kitu kidogo, lakini naomba uniwie radhi na sadaka yangu. Ni si kwamba nakulipa Sheikh, hapana, sikulipi, na wala malipo hayo si kwamba ni malipo kwamba inastahiki, hapana. Yaani maneno ambayo umeyaongea Kiswahili tu, hayana aya, hayana hadithi, lakini vile yanapotiririka wallahi ni mwana kama ni wahai, imenigusa katika moyo wangu kiasi cha kwamba nikasema hapana, hichi kidogo nilicho nacho tabarak Sheikh, wewe uchukue tu, si malipo haya.
Alhamdulillah kwa hii sadaka yako ambayo umeitoa, na mimi nimepata cha kusema kidogo. Kwanza Mwenyezi Mungu akulipe. Mwenyezi Mungu akulipe kwa sababu Bwana Mtume anasema man atakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u la. Yoyote atakayekujieni na jambo la kheri mlipeni, kama hamna cha kumlipa muombeni dua. Sasa mimi huwa napenda dua zaidi kuliko kulipwa. Na shughuli hii ya islahi shekhe, kwa kweli ndugu yako Muislamu, idha ataka shay'an bighairi mas'ala fakhudhuhu, akikupa kitu bila ya kuomba kichukue, kwa sababu usipokichukua utavunja moyo wake. Lakini hiki inshallah nitakirejesha, si kwa nia mbaya, kwa sababu jambo hili kwanza tumeliweka kwanza katika social media, watu wengine na tayari washachangia hivyo katika comment, watu hawatokei watu wa kupinga kheri. Mara nyingine shetani yupo karibu sana kufitinisha watu kwamba hizi ni biashara hizo. Wallahi hizi si biashara, na suluhu hizi kutokamana na shughuli ambazo Allah ametupa, wala hatuhitaji kupata riziki kwa njia hii. Kwa hiyo jambo hili na jambo lolote la dini ni free of charge. Sisi tupo tayari watu waje kupata suluhu, kama hawana nauli tuwape na nauli. Sisi tunataka thawabu zao, na kubwa ambalo sisi tunajisikia furaha pale ambapo nasaha zetu zimewalainisha nafsi. Ina maana nyinyi kabla hamwingii hapa tunafanya suratu Yasin, na kila mubin moja tunafanya alam nashrah takriban 10, ili Mungu alainishe vifua. Na wengi alhamdulillah hatujapatapo shindwa na suluhu ya mtu, ni Mungu mwenyewe ndo anafanya. Kwa hiyo tumeona jambo hili Mungu akatupa taufiki tulifanye. Hata watu kutizama sana katika video hizo, sijui kusubscribe kwenye YouTube, wala hata hayo malipo sisi hatuyajui yanapatikanaje. Hatujai kuchukua senti 5 katika mitandao hiyo, ila online tunazo, angalau na sisi tujulikane kwamba tunalo jambo. Kwa hiyo shekhe wangu, kwa nia nzuri nikiipokea hii, basi mwingine ambaye hana, nikiipokea hii mwingine ambaye hana ataona pale ni gharama. Hapana, hapa ibtigha mardhatillah. Usiwe mnyonge. Siku nyingine inshallah taala utatupa zawadi, tutapokea. Habibi, ichukue hii pesa inshallah.
Lakini nilikuwa naomba Sheikh, nakuomba basi ufanyie jambo lolote, madamu nimenia sadaka, basi unajua wewe unajua pa kuipeleka inshallah. Iko sehemu nyingi za kupeleka, lakini mimi
Sasa sadaka hii mimi nakupa wewe ulionipa. Shika hapa.
hapana shehe wangu, mimi nakuomba sana, nakuomba sana shehe, yaani moyo wangu utakuwa radhi, sikulipi, mimi nasema kabisa sikulipi, wala hujatuwekea kiwango cha kulipa, wala hakitakuwepo, ila moyo wangu umeugusa kwa sababu jekejeke iliyo katika nyumba kwa mnyija aliyokuwa nayo, mimi nimeona hili, kwa sababu pia ondoeni matatizo yenu kwa kutoa sadaka, basi mimi natoa sadaka ya shekhe wangu, angalau faraja irudi nyumbani na suluhu iwe ya kudumu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua ilimo katika nafsi yangu.
Inshallah khairi. Shukrani sana. Na mimi inshallah nitakitolea sadaka kwa wahitaji. Mwenyezi Mungu akulipe kila shilingi moja, akutilieni baraka inshallah khairi. Kila shilingi moja katika pesa yako karibia 200,000 sijui hizi au laki. Mwenyezi Mungu kila shilingi moja akupeni furaha. Kila shilingi moja akupeni milioni 10 ndani yake. Kila shilingi moja atie tahadhari katika maisha yenu, awekeni ulinzi. Na kila shilingi moja imtilie binti wenu baraka maisha yake, ampate kijana ambaye naye sio mzinzi, wapate watoto wazuri ambao sio wazinzi, wahifadhi kitabu cha Allah, wasome Qur'ani, na Mungu amsimamie inshallah khairi kama alivyojihifadhi Allah amuhifadhi, amzidishie khairi inshallah. Nikome hapa na kushukuruni sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni jaza ya khairi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alaina umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina ya rabbi, akhrijna min ash-shaqawati ila sa'ada Wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha. Ya Rabbi ya Ilahi, tunakuomba utupe fadhila ya kipindi hiki ya Rabbal Alamin, kiwaongoe hawa na sisi na watu wote watakaoshuhudilia walokuwa katika misukosuko kama hii, basi ya Rabbi watengenezee, ya Rabbi wasuluhishe watu waishi kwa amani, watu waishi kwa amani na ndoa zao. Ya Rabbi wape furaha ambao wamehasimiana. Ya Rabbi watoto wetu kupitia kipindi hiki wapate hidaya, waongoke ya Rabbal Alamin. Kupitia kipindi hiki kiwa kinge wengi ambao wangeingia katika dimbwi la maasi na dimbwi la maradhi. Ya Rabbi teremsha nuru kwetu sisi na dunia nzima. Ya Rabbi waongoe watu wote na sisi tufanye sababu ya hidaya ulimwengu mzima. Tuhifadhi familia yetu na kubali kichache tunachokifanya. Allahumma taqabbal, Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya aziz ya ghaffar. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal. Karibuni sana, karibuni sana. Alhamdulillah, shukran.